Right, asante sana. Cheki maneno.
DJ Fish amewandalia movie Fire Fire, Rainbow TV ndio inaachilia.
Haya, na kwa mara ya kwanza kabisa kuwati kwamba unaandaliwa sinema la Kihindi, tunaanza na kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki, alikuwemo mmoja kati ya waamini wa kanisa hilo, ndio huyu anaitwa Dona Fernandez. Don Antonio Fernandez ameomba ati kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Pana mbaya kuomba, haki ya nani? Hapana mbaya kuomba, manake yenyewe unapoomba Mungu anakubariki. Kulingana na vile ambavyo ujuavyo, kwenye kanisa Katoliki kuna mtu unaingia vizuri zaidi, unaenda unaomba msamaha kwa fadha, inaitwaga kutubu. Lakini sasa jamaa hapa Tony anakuja kutubu ati asamehewe dhambi yenye anaenda kufanya saa hii. Hebu cheki, hebu soma hapo chini, dhambi yenye anaenda kufanya ati please padri, ninaomba unisamehe juu mimi naenda uwa mtu. Mimi naenda uwa mtu saa hii, na nimegundua ati kwamba nikishaua mtu sitapata nafasi ya kuja kuomba msamaha. Padri kukuja kuangalia ni nani huyu, akakuta Osio aliendaga ashaondoka, na amesema nimekuja kuomba msamaha, mimi naenda uwa. Alright, nani huyu ameshatagetiwa ati kwamba anakuja kuuawa? Don hapo kipenda Antonio, Don Tony, jina deadly. Don Tony Fernandez akiwa ni moja kati ya magaidi, na remember yeye ndio gaidi mkubwa, ashasalitiwa. Kuna majamaa ambaye wanamfanyia kazi, mamacho ine hapa, makibngoro chor ndio hiyo, na anaambiwa vizuri sana wazee, nimeita nyinyi ikuwe ni kama mkutano na sherehe ya mwisho, kama vile Yesu alikuwa na mkutano na sherehe ya mwisho na wanafunzi wake 12. Ile kitu iko wasee, kwa sababu mtu mmoja wenu amenisaliti leo na nimeshaenda kanisani nimeomba msamaha, haki ya nani mimi naua? Ya, cheki kichwa, piga piga nyingine, haki ya nani? Hiyo ni bila msamaha. Alimpiga bwana pale kwa kutumia fimbo fulani inakaa ni kama miti ya jembe, akaua. Mudhalekeweka. Wacha hiyo. Polisi sasa unafikiri wananitafutaje? Wananitafuta kila area kwa sababu ya hii gunia. Siuza madawa za kulevya jamaa naye badala anyamasishe mdomo. Yeye ni pere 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 pere. Polisi wananitafuta sasa hii ni kama mimi ni kitu kingine. Ash, okay, other friends, sina budi nikiambia nyinyi kwaheri ya kuonana. Fanyeni biashara vile niliwaachia nyinyi, vile niliwafundisha. Jua hata mimi naenda kukufa. Bash. Yeye mwenyewe akaamua ndio huyo kuondoka. Na amesema ati hata yeye anaenda kukufa. Bash, akaamua kuja kuingia kwenye upande wa gari yake, na kidogo akijaribu tu kwamba ni kuhakikisha gari, cheki cheki cheki. Hapo mara moja na yeye. Na unajua ukiona ati ni yeye, lakini kuna mambo imefichwa ruti fulani area hii. Siri tu kukufichulia, ombaga Mungu sana, nishukuru zaidi na kufichulia siri wakati ingine. Kuna maneno picha basi ikawa pale ni Pyara Mohan, ikiwa hatimaye ndilo title kamili la sinema. Akina Fardeen Khan, introduction via Vicky Anandez. Safi sana akina Esha. Naona Esha. Amrita Rao, kwa wale ambao sahii wako na wake zao wajawazito, pengine unatarajia kuja kumzaa mtoto, hapa hapa kwa sinema kwenye video ndio watu wanatoaga majina. Sasa tafuta jina moja yao ile inakupendeza, weka kwa mfuko. Anytime ukizaa mtoi bash, unasukumia jina ama ni aje momoro. Asante zaidi wayo oyeye ashalala. Jinsi ya kukuandalia kwenye ma introduction la picha Pyera.
Cool dudes. Well, I'm all ears.
Hiyo basi, tukiendelea na ruti za ma introduction, hakika wewe mwenyewe umekushaanza kujielewa kabisa ati kwamba ni pale yule Tony, ukipenda Don Tony Fernandez, baada ya kuwa amekwisha mwangamiza mmoja kati ya wenzake na kudai ati kwamba pale jamaa alikwisha msaliti kwa kituo cha wanapolisi na ati kwamba kule India kote wanapolisi wanamsakanya, basi alimuua. Alipomuua alipenya kwenye ndae na gari lake lenyewe, baada ya kuwa ati kwamba ameingurumisha ikaripuka. Hiyo ikawa ni kuonyesha kwa watu wote ambao walikuwa wanamjua Don Tony Fernandez ati kwamba ameaga dunia. Lakini gadhe bado maneno bado kabisa, ilako kuliga stand by wakati Indra Kumar anakuja kukufahamisha mwanzo na mwisho ma introduction yenyewe. Indira ndugu yake ama dada yake Shanta, dedication hiyo. Alright. Tunapokea starring kwenye picha, ndio huyu yeye mwenyewe haoni, na ndio hiyo gazeti inatangazwa wazee, gazeti inauzwa shilingi 30 na title ya hiyo gazeti inasema Tony ameaga dunia, gaidi mkubwa.
मशहूर don
Ilibidi hata kipofu anunue gazeti baada ya kusikia ati Don Tony ameaga dunia, na kwa hivyo haraka sana alinunua gazeti. Nani huyo? Ndio tunayemtambua kwa jina Pyera yenyewe macho ine, ambaye sana sana aoni hata muuzaji anasidua mzee. Okay, aoni na umenipatia 50 bob, i change akapatiwa 10 bob. Haya, kate. Ongeza ingine 10. Teke imani. Kwani unaona na unadanganya watu uoni? Jiga. Mimi hata kama sioni, niko na ile kitu inaitwa sensing tori. Sensing tori. Sensing tori ni ingine kitu inakuwa kwa ubongo. Unaweza ukasense. He. Hapo yenyewe Njuguna alienda zake. Haya, kuna mwingine kipofu anajidai ni kipofu, anasema wazee, nani yako karibu anivukishe barabara, nani yako karibu anivukishe. Basi kidogo kipofu mwingine akamuuliza, aterere, wewe ni kipofu? Ndio. Unavuka barabara? Eh, tuende nikupeleke. Wewe unaitwaje Pyera? Kumbe huyu kipofu mwingine yeye ni kipofu bandia, ni mwizi. Akatoa macho ine akaona, haya, yani wewe ni kipofu. Lakini hakumwambia. Sasa akamuuliza, wewe kwenu ni wapi? Hapa Gashui. Gashui basi kumbe anawinda mfuko apore. Haya, kwenda kuiba pale chuka pale wapi? Akaingia kwa siweji. Okay, Pyera akajua wewe ulikuwa mwizi sawi eh? Mungu wako ananichunga zaidi. Enyewe vizuri sana, Mungu anamchunga sana. Haya, kando naye tunapata rafiki mkubwa sana, rafiki mkubwa sana, rafiki yake huyo Pyera ndio huyo, anaitwa Mohan. Mohani naye haki ya nani? Yeye ni kiziwi. Si usasikiaga wimbo binti kiziwi? Yaani yeye asikii. Sasa unasidua ana dance nini? Haki ya nani asikii? Asikii hata ukipiga nduru asikii. Lakini ameona watu wana dance, kulikuwa na harusi ilikuwa ruti hii. Na unakuta yeye ndiye ana dance kuliko wengine. Wewe, aya, kamata, oiki, wega, wega, wewe. Haya. Anaitwa Moha. Na pale ana dance kuelekea, watu wa kanisa wameenda huko, sasa ameungana na watu ya mazishi. Watu ya mazishi. Hao watu ya mazishi, unajua waimbagi, watu wa mazishi. Niki imani. Nini ba? Na unajua yeye asikii. Yeye anasoma mtu mdomo ukiongea. We!
थोड़ा
Si tunaenda harusi, mchele tunaenda kula.
गाड़ी
Mchele gani bwana? Ndugu yangu amekufa.
इसीलिए तो बोल रहा।
Wewe kama ndugu yako amekufa, shauri yako. Mimi naenda kula mchele. Yeye anajua ni harusi ilikuwa hapa na unadanganya mimi ati ni mtu amekufa. Kawe nango. Juu ya kuona mali watu wa harusi wameenda.
ये
Leke huyo gari.
बहरा हूँ, बहरा।
Mimi naitwa Moha.
कमाल हो गया यार, तू भी बहरा है? हाथ मिला यार, nice to meet you बहरा ब्रदर। एक बात बता, तू दोनों का भाई है ना? हाँ,
Huyu Mesina akawa ni jamaa kwa jina Taini. Taini mwenyewe huyu ndio wakati ati sasa wanaelekea mazishi, na hiyo mazishi akia nani ni ile mazishi ati imesemekana ya jamaa anaitwa nani? Tony Don Fernandez. Haya. Haya.
शादी करने जा रहा
Hata Mohana si ndio anasisaisi watu walikuwa wanaenda harusi ama huyo jamaa alikuwa anaenda kuoa ndiye amekufa.
अभी
Jamaa Taini alikasirika kwa sababu anaona huyu jamaa anaongelesha ndugu yake vibaya.
नहीं करता।
Haya, wewe ndugu yako amekufa na unataka kujiua eh? Boy usijiue. Na yeye ndiye ameonyeshwa bunduki. Yeye ndiye anataka kulipuriwa risasi. Kada usijiue, kujiua ni mbaya. Aki usijiue, aki Mungu si akuja akusaidie. Polisi wakaingia.
Okay. Unaonyeshana bunduki ovyo ovyo. Haraka sana taini akaingishwa, akapelekwa. Sasa Moha anasema kinani huyu jamaa, ndugu yake amekufa, tena amekuwa wasimu anataka kujiua, Mungu asaidie hawa. Na enyewe yeye alikuwa aonyeshwe bunduki ya tarazu. Sawa sawa. Basi mbali na kuwa kipofu, hatimaye ni yule Pyera alikuwa na rafiki mkubwa sana ambaye wanaitana ni kama mandugu, ni Moha. Moha asikii lakini anaona.
दो चार
Basi Pyera naye haoni lakini anasikia. Basi walikutana kwa duka yao. Basi waende wafungue duka kidogo. Elekea moto.
Mohan
Deke, deke. Moha amesurika upande wa juu.
कहाँ है तू?
Deke ureka hau igoro.
तूने तो
Wewe umefungua haraka sana mpaka nika.
मुझे नीचे उतार, मुझे बहुत डर लगता है हाइट से।
Nisaidie.
Mohan कहाँ है तू?
Haraka sana basi akuje kusaidiwa. Haoni huyu Pyera.
तू ऊपर क्या कर रहा है?
Uko wapi? Ni mimi huyu. Nilifanya aje sasa? Nining'inie. Hadi chini. Asante sana brother. Asante, umeniokoa kutoka kwa mdomo ya simba. Thank you. Thank you. Juu angeanguka angeumia.
अब कर दूंगा।
Asante, hapana jali, pana jali, pana jali. Bro, pana jali. Wanaitana brothers lakini ni marafiki wakubwa sana. Si eti kwamba walizaliwa vile, bali walikuwa na accident.
भगवान
Kuna ajali ilitokea wakati wao walikuwa wachezaji filamu, walikuwa ni stunt masters.
सामना कर
Wajua wewe mwenyewe uko hapa kwenye video hauelewi mambo ya uchezaji wa filamu, lakini nitakufahamisha kidogo. Kuna watu wanaitwaga stunt masters ambaye vile vile kama wewe ni starring wa sinema na haujui kupiga somersault, kuna vile wanachukua one of the stunt masters ambaye ako na height kama wewe, yani kama wewe ni mrefu, yeye ni mrefu, atapiga ile somersault alafu ichukuliwe kuwa ati kwamba starring ndiye alipiga somersault.
लिए भी मांग सपनों
Hii ni siri na kuvitolea ya wana Kenya Film Association Company. Kwa hivyo usiwahi fichua siri hii. Haya, kwa hivyo ni kumaanisha eti kwamba hawa wawili walikuwa ni wana stunt masters, lakini ikakuwa wakati moja wakaambiwa juu hawasikii uchungu wapige somersault kwa kombora.
जानता है
Haki ya nani kombora ikalipuka wewe, wakapata hiyo ajali.
नहीं सुना दे
Si ajali, si barabara peke yake, hata kombora ni ajali hiyo. Bash! Mmoja wao akasikia sauti kali akakuwa kipofu, mwingine akasikia sauti kali akawa kiziwi. Sasa wanaishi pamoja, wamefungua duka ya uuzaji wa vitabu, bookshop. Asante zaidi.
कि भगवान जान छुड़ाए तुझसे।
Haya, wakiwa wanaingia kwenye duka kabla waanze mauzo, sana sana uwaga wanaomba, na ile kitu wanaomba, kumbe unakuta Pyera anaombea Moha apate bibi, naye Moha the same same maombi anaombeaga hapa Pyera apate bibi aoe. Ndio kuliko wakwage wote wawili wanasaidiananga, eri bibi ya mtu ndiye asaidie mtu. Aish.
मैं हूँ रोहित। अरे रोहित,
Kidogo kidogo basi moja kati ya makastoma sana sana hapa alikuja amedai eti kwamba alikuja kununua kadi ya harusi ama kadi ya mapenzi inaitwa love card, lakini makosa Pyera kwa sababu hakuona alimuuzia kadi ya mazishi. Kadhaa sasa na akaenda kuandikia mpenzi wake kadi akapatia ya mazishi kuliko ya mapenzi.
मेरे साथ।
Basi Moha anakuja kumwambia pole sana, kama tulikosea ndio hiyo. Haya, kadi ndio hii. Sasa kadhaa hata umenipatia kadi na mimi sijuage hata kuandika mambo ya mapenzi, nitafanyaje?
अबे यार
Kuja nikuonyeshe, kuja nikuonyeshe. Huyu Moha asikiangi, lakini ukiongea anasoma mdomo yako, anaona vile unaongea, anajua unamaanisha nini. Ai.
तो मैं एक्सप्रेस ही नहीं कर पाता। सेक्स मानी चाहिए Sex.
Haya, wewe unasema mambo ya sex? Hapana, nimesema express. I don't know how to express my feelings to my dear life. Oh, express ya akasikia ni jina sex. Hiyo mbaya sana hiyo.
तो एक काम कर, बंधन का कार्ड भी साथ ले जा।
Haya, sasa we nini mbaya?
तैयारी पढ़ने के बाद
Anasema eti kwamba hajui kuandika, wacha nimwambie ile maneno ambayo ataandika, si ndio? Mimi niseme nikawa ni kama ni mimi ndio yeye, lakini yeye ndio yeye, yeye ndio yeye. Sawa, alright, uko tayari? Ndio. Basi sikiliza.
Janvi खानवी
Anaitwa Jamvi. Jamvi ndio jina lake, mpenzi wake huyu Rohit. Anaitwa Rohit huyu jamaa, rafiki mkubwa sana wa kina Priya ama Pyare, sente sana.
जब से
Ash, andika hivyo.
बात इस दिल में तब से
I love you very much.
मिल जाए
When I see you, I don't know the way to go home.
ना कुछ ना
And when I see the way to go home, I die.
Unaona sasa, na ikaandikwa hivyo exactly. Bash. Sasa ile barua ikuje kuchukuliwa baada ya kuwa imekwisha andikwa kwenye kadi lenyewe. Picha remember, bado ni Kihindi. Kihindi sinema na D tunaielekea nayo kwa almost 3 hours. Kwa hivyo bado maneno haya. Waliandamana pamoja. Rohit aliwaleta wale Pyera pamoja na Mohan hadi kwake huyo msichana, akawa ni nani? Ndio huyu Jamvi.
आई
Ajuagi kujitetea.
तुम्हारे लिए
I don't mind. Soma, soma kadi. Basi. Jamvi akasoma akia nani kadi, na hiyo kadi ilikuwa imeandikwa na maneno, ikiwa ni maneno yake huyu Mohan.
मुझको प्यार
I love you very much.
ना कुछ
If I see you, I forget the way to go home. And if I go home, I die.
Card में लिखा है
Akia nani msichana alimuuliza, are you sure unasema ukweli kwa hiyo maandishi?
I love you.
I love you, I love you.
I love you too.
I love you too. Kwa maandishi ambayo imetengenezwa na Mohan imesababisha
दोनों
मैंने अभी यही तो कहा।
Rohit ashike urafiki na huyo Jambia kabisa. So kwa hivyo wamesaidia.
करते हैं यार, दोनों के लिए first class fruit punch लेके आता हूँ।
One ni wega.
ए मोहन
Wewe kuja hapa, kuja hapa. Ubaya yako unaniwachaga dadi. Wewe unajua kabisa mimi sioni.
Vodka.
Ngoja. Wacha nikuletee kinywaji. Wacha nikikuletea hata pombe ndio utakunywa vizuri. Sasa hawa wakilewa si itakuwa mbaya. Haya, kidogo kidogo yule Jamvi, kunaye jamaa anaitwa Karat. Karat ndio huyu. Huwaga anampenda sana Jamvi.
देखो करण, जिस Okay
Karan. Anaitwa Karan.
Who cares? मैं तो interest
Hey, who cares? Mimi ndio nilikupenda mara ya kwanza. Wewe nini? Kidogo kabla charaswe. Kipofu Pyera alisema dadi, wachana mambo ya vita. Yesu alisema kupigana mbaya. Ukinyimwa wewe safiri nyumbani. Unaona?
तो तू भी आएगा समझा।
Hey, ukinyimwa tauri yako.
भाई साहब मैं से बात कर रहा हूँ और आप धमकी दे रहे हैं।
Bash. Na ujue Pyera yenyewe anaongea vizuri sana tena polepole. Si kwa ubaya, si kwa ukali. Haya akasukumwa. Obe. Unaona vizuri kabisa mimi sioni na unanisukuma, si ni madharau? Na kumbe Karat anakuwaga na marafiki zake magondi. Wewe ni aje alakwani unakaje kama tochi yenye haina battery?
हो जाता है ना तो चुपचाप आदमी को अंदर में
Imagine ati kwa sababu ni kipofu yeye ni tochi yenye haina betri.
ये तो भड़कता भी है।
Wakaanza kumchekelea na kumsukuma.
अरे
Aka wewe na wewe umelewa na sijaleta pombe. Wewe unasema nimelewa na unaona kuna magaidi.
बोला मैं यार
Wewe ni nani? Haya, nike huyo.
क्या कर रहा
Sasa kwani unashika watu ovyo ovyo? Mimi nimekukosea.
फाड़ेगा ना तूने
Hapana, huyu ni jamaa na rafiki ya wachawi. Ati mchawi?
क्या
Na anaweza kukurushia ngumi anytime. Amenisukuma sukuma.
क्या
Haya, mbona yani wewe usikii na huyu haoni? Haya. Haya. Wewe angalia ni bibi na bwana wenye hawaoni na wengine wanaonana. We, huyu jamaa anatutusi bure. Fanya hivi. We niambie tu amesimama wapi nirushe ngumi.
समझने वाले क्या अबे उस
Sasa kurusha ngumi. Eke. We akifika karibu we mjinga unaniambia akiwa karibu. Haya sawa sawa sawa. Sawa. Tarararara tarara. Piga sawa sawa. One. Kuelekea wazee. Kametoka. Wengine. Pash. Kushoto. Teke ndio hiyo. Ah, Pyera tena. Pyera mwenyewe. Asante wega. Kisha. Mode. Mode alikasirika sasa Mohana yeye akaamua kadhe kama ni vita tuende kazi. Chukua hiyo. Aya mwingine kuja piga soma sol. Kwenda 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 kwenda. Aya. Hey. Ashalala. Mwingine na fimbo huyo. Anakuja. Oh, anakamwe. Sawa. Kulikuwa na kingine mbegu. Mbegu jamaa wanaita. Hey, hey, hey. Alafu makagare. Hey, na huyu akona makagare ngumu. Sawa sawa. Basi.
भाई
Weka de. Uko hapo?
जरूर भाई
Oh, sasa terabuka. Sasa kubali ati uko hapa. Jamaa anaitwa vizuri anakubali. Niko hapa. Mohana anasema ngojeni, ngojeni, ngojeni kwanza nikunywe tindi. Mothe nikunywe tindi. Basi kulikuwa na pilipili ingine ambayo hutoaga maji. Kwa macho. Fungua macho. Maji kali sana kwa upande wa pilipili.
प्यारे यार, क्या जमा हिला दिया यार। सॉरी यार,
Teka, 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 sorry, sorry, sorry. Alisukumiwa connection. Na yeye kusema mali yako. Haya, piga nduru wakuje. Sawa sawa. Wayo. Wayo. Hawa ni wenzake Karana. Magoshi moshi.
क्या मेरे
Siru wanyenje. Asikate, hatuna ubaya, lakini siku ngine usiwahi penda mtu ambaye akupendi. Unasikia gunia hii Na ukinyimwa unaendaga Buffalo. Basi sema sorry.
क्या बोलता है हिंदी में?
Sema kwa Kihindi, wacha kusema na Kiingereza.
Please. चल चल।
Bas chal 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 hahe. Haya wazee, kwa sababu ya vipofu na visiwi wameokoa mtu, kwa hivyo tunawawekea wimbo ama ni aje? Safi safi safi. Hiyo wimbo imekuwa dedicated kwa sababu ya Pyera pamoja na Mohan. Sikiliza sasa wakule ngoma. Na kumbuka ilikuwa inaelekea ni msimu wa mwaka mpya, ilikuwa ni mwaka wa 2000 ambaye sasa kwa huko walikuwa wanaitambua ni Millennium. Na kwa hivyo ikiwa ni Millennium walikuwa wanasherehekea mwaka mpya. Ilipofika mwendo wa saa kamili, yani pale saa 6 za usiku, walipata yenyewe kukumbatiana kila moja. Wale ambao wameanza kuwa ni wapenzi wamekumbatiana mara moja. Na yenyewe kutokana na furaha kubwa, haki ya nani, haki ya nani, ilikuwa ni Pyera pamoja na Mohan. Na kila mara Mohan akiona watu wanagusana hivyo, na huwa anaombaga sana hata yeye aoe. Pia huyu rafiki yake Pyera aoe. Ndio Pyera hawataki kumwambia nionyeshe mali tunaenda. Pyera naye anataka Mohan aoe, ndio hawataki kumuuliza ati amesikia ni wapi kuna kelele. Juu yeye asikii.
अरे क्या हुआ हमारी सुनेगा?
Ashalala. Huku wanasema eti kwamba maombi yao siku moja itakuja ikavua dafu, na hali kadhalika watapata wachumba, wataoa, watazaa watoto ambao watakuwa na akili timamu na macho kawaida pamoja na masikio. Wimbo ndio hiyo. Safi sana. Wewe. Aya. Kuna nini?
प्यार है मोहन की बंसी, प्यार तो गन राधा।
Listen to the falling rain, listen to it fall. And with every drop of rain, I love you more.
प्यार बिन सब सोना सोना, प्यार बिन सब आधा।
No love,
No love, no love.
no life,
हर मोहन की कोई राधा
no love, yeah. No life, exactly, baby.
हारे बनी है संसार।
Haya. Mohan shangaa sana kuona yenyewe pale Pyera anaimba pia.
No love.
Ni wimbo ya kila moja ambaye pale imekwisha funguliwa wazi. Ikiwa uko na chorus unaweza ukaishukuma, mradi ipate kuandamana na ile rhythm, basi mara moja wanaendelea.
गिरेगी उसके प्यार में, उसके प्यार में। मिले न जब तक, मिले न जब तक, नाचेंगे नाचेंगे इंतजार में, नाचेंगे नाचेंगे इंतजार में।
Wewe washalala.
Right on top, you stay right on top. Feel what you feel, but you're right on top. All alone, but you can look back. There's no life and no love and no one for you.
बंद आंखें हैं मगर देखता हूँ मैं उसे, वक्त अब मैं उसे।
Pyera akia nani? Kila Friday ndani ya Dynamic Video
उसकी कोयल सी सदा
utakuwa ukiandaliwa
हूँ मैं, उसके सपने रात दिन पलकों में बुनता हूँ मैं।
Kiziwi Naitwa Mohan.
एक पल। नहीं, जिंदगी उसके बिना तन्हा अब कटती नहीं।
Oh yeah, say what? Tell me, say what?
उसके नगमे बजते रहते शाम सहर अब तार में, तार में।
Taratibu taratibu,
मिले न जब तक, मिले न जब तक, नाचेंगे नाचेंगे इंतजार में, नाचेंगे नाचेंगे इंतजार में।
wewe Kawangware Masifa, selection ya Miero Asala. Uko wapi? Uko wapi? Ayeya, vijana wetu hawa. Aya, weleke motwe.
जब
Rusha rusha kichwa, walishtukia wamegongana vilivyo.
हाल दिल कह दूंगा मैं यार से,
Mohani, Mohani,
Right, yeah. How can I fight ya? So much I feel ya.
बात मेरे आएगी सुन के मेरी दास्तां, मेरी नजरों से भला जाएगी बच के कहाँ। पहले वो शर्माएगी फिर जरा घबराएगी, मुस्कुरा कर फिर मेरे सीने से लग जाएगी।
No, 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 no,
आज पिए बिन मैं तो पल छिन झूम रहा हूँ उसके खुमार में, उसके खुमार में। मिले न जब तक, मिले न जब तक, नाचेंगे नाचेंगे इंतजार में, नाचेंगे नाचेंगे
wewe yaye
नाचेंगे नाचेंगे
yaye, wimbo tamu sana hii, na chingi na chingi. Haki nani, watu walifurahia sana wimbo wenyewe unaitwa na chingi na chingi kamiyare. Sawa sawa. Alright, gadhai sasa waliamua ni kushika mwendo na hatimaye asubuhi na mapema uwaga wanaelekea maraundi. Wanaenda wakifanya tizi ya kuweza kujoga. Haya, sasa Pyera yeye juu ndiye anasikiaga, anauliza Moha, umebeba Walkman na haina disk ndani?
क्या
Sasa gadhai mimi sisikiangi. Ningeweka disk ya nini? Bana jali.
वैसे भी
Wewe fanya hivi, hii ni ya kukulia watu njaro. Wewe weka kwa masikio haraka sana tuende kazi eh.
Hindi
Safi sana. Ash. Agimwalalangiza kigerela nile. Kai! Kidogo hapa yule Moha alimuona msichana mazee madiaba murembo manzi kitu hakia nani miguu ni ya safari rali. Bash. Sasa aliangalia mpaka akasahau na yeye ndiye ameshika nani Pyera. Akia nani aliwachana na Pyera? Aliwachana na Pyera na Pyera haoni, akafuata Manzi. Manzi ndio huyo. Manzi huyu jina lake anajiita kwa jina Pia ama Pai Pai. Asante sana. Aya, akapita kwa maua. Aya, wele kerano kiada hoa duniano. Turwa. As kidogo. Halo halo.
मेरा नाम
Habari habari. Unajua yeye asikii. Sasa lazima angalie mdomo ya huyu msichana kama anaongea.
क्या और देखना चाहते हो?
Wewe nini? Unasema nini? Hapana, mimi naomba nione mdomo yako. Sasa msichana naye ajui huyu anamaanisha ni, anafikiri ati anaombwa apigwe kiss. Watapiga nduru. Unaniambia ati uone mdomo yangu?
गाना चिल्लाऊंगी।
Mdomo? Ah, ndio nione vile unaongea. Mdomo yako ni mrembo.
से कुछ नहीं।
Haya, tapiga nduru. Wazee saidia, wazee saidia.
शादी
Nike kiuru. Kuna nuri hapa.
छेड़ रहा था
Nini ba?
थोड़ा सबसे बदतमीज।
Huyu mtu ana tabia mzuri ananiambia ati nimuonyeshe mdomo yangu.
ये
Wewe kwani unafikiri kila mtu ni mdomo unaona? Hata wewe unasema nini?
नहीं, मैंने माँ बहन
Mimi nakuuliza unafikiri kila mtu wewe kazi yako ni kuona mdomo? Unaongea haraka haraka dadi, ongea mos mos. Nike huyo.
अबे
Ndakori atiriri, wewe ni lazima uone mtu mdomo. Oh, unasema mgurudumu?
ये और बढ़ गया और क्या
Hapana mgurudumu. Nasema mdomo. Kwani we,
नहीं तो
yani we usiki? Oh, nikisiwi.
आप जाइए।
Soreni, endeni tu. Oh, ilikuwa aone mdomo yangu ndio aone vile naongea ndio ajue ninasema nini. Sore gakio mwana uminto sikutua.
मुझे गाली क्यों दे रही है?
गाली नहीं,
Haya dawi. Haya, kwani uko na magic? Umetoa wapi maua? We kwenda. Alipita kwa watu ya maua. Na maua ikakwama kwa kichwa. Sasa nafikiri tena manzi ni magic. Ati ni miujiza.
दरअसल
Asante sana. Kumbe hakika amemuona enyewe, na kumbe damu waga ni mzito kuliko maziwa. Sasa aliamua ikiwa hakika wewe ndio pia atampenda.
आदमी से बहुत
Unaona? Pia naye kweli alipoona yenyewe huyu jamaa pia naye si mbaya, isipokuwa sasa asikii. Haya, alikuwa anasema Pyera, Pyera ameenda wapi? Haya, Pyera naye amesababisha maajali kwa barabara. Lo. Ah, jamaa ingine akatuka hapa kwa gari yake. Kuja hapa, toka nje. Unawezaje kugonga gari yangu nyuma? Ala, wewe ni gari yangu ni ya nguvu kuliko yako. Bas, ndugu yake Raila Odinga akazuka kwa gari. Mzee, wewe ni nani? Mobaruya alipoangalia akaona huyu ni Mjaluo. Akelali kabisa, mimi unaongeleza hivyo. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Mimi ni ndugu yake Mungatana. Sasa wewe umegonga gari ya Mungatana. Ndio naambia Mungatana nini? Hata wewe ukiulizwa. Kuja hapa kwanza umenitukana. Ndugu yake Raila Odinga. Kuja hapa. Kwenye huu. As kidogo kidogo ikawa ndio. Hapo hapo ikawa Mohana wanapitia huko na msichana yule pia. Ai, alipoona ni ajali za barabarani, alielewa mara moja kwamba huyu ni huyo Pyera amefanya hivyo. Ash. Pyera bado anakwenda kidogo. Ashalala. Kwenye upande wa area la gurudumu kidogo, na kuna ule tena nani? Ule kipofu bandia ndio huyo anataka kuiba kidogo. Ashalala. Huyu mwizi wa kipofu ndio hiyo. Sawa sawa. Kidogo ikawa naye yenyewe Pyera pia naye amekutana na manzi. Akashikilia manzi hapo kwa kuweza kujizuia, na tena manzi hata yeye akasidwa hayae. Oyo kareo. Na unajua huko India watu wanapendananga hivi. Ukienda wewe gongana na mtu. Si Kenya, Kenya ukigongana haki ya nani usiseme nilikuambia. Ni haku.
से टकरा।
Sawa sawa.
Okay, आपको चोट तो नहीं लगी?
Basi kidogo kidogo ikawa ndio baada ya kweli kugongana na huyo manzi, manzi huyu naye anajiita kwa jina Priti. Priti kumbe cha maajabu ni kwamba yeye wanaishi pia pamoja na nani? Na yule pia ambaye sasa ashapendwa na Moha. Na ndio hao wanakuja wamekutana. Haya.
Sorry यार, वो
Mwadhani nini?
क्या हुआ दीदी?
Kwani ni aje Priti?
आ गई पिया?
Nilikuwa nikikimbia hata mimi nafanya jogging, nikakosea nikagongana na huyu kipofu. Sikujua hata yeye anajua kukimbia. Angalia ameumia haki. Oye, tufanye nini?
नहीं है,
Kule nyumbani kuna spirit.
देते हैं
Wacha tuandamane pamoja tuwapeleke, tuwafanyie huduma la kwanza. Sawa?
Please.
Basi waliandamana. Sasa unajua mtu mwenye anaangalia hapa ni Moha. Huyu jamaa mwingine haoni. We, haki ya nani ni warembo, wewe jichanue na mmoja.
चलिए। Problem कब से?
We, haki ya nani? We, wacha hiyo maneno.
Please coffee तैयार,
Sasa wasipojichanua leo
बैठिए प्लीज। मैं
bas kaa chini. Lakini ikakuwa kila mtu ajichanue na ule mwenye walikutana naye. Kwa sababu huyu kipofu wetu yeye haoni sura ni nani mrembo zaidi, lakini alikutana na Priti, na Priti ndio mrembo kuliko pia. Na inakuwa ati kwamba Moha yeye ndiye anaona na macho. Sasa akashindwa agogogothi atia kunaendaje, lakini aisuru ilikuwa ombe sana wapate wapenzi wawili. Basi pia akampatia Moha hatimaye vile vile pale. Kumbuka sasa wamekushaanza kupendana.
आपका घर
Alisimama na akasema eti kwamba hii nyumba yenu ni mzuri, ni mrembo sana, na
हुए।
anamaanisha pia ndio mrembo. Manake jina pia tunaweza ita yeye jina PP. Asante sana.
होंगे और आप जरूर लेंगे।
Alright.
Thank you.
Thank you, akafahamishwa thank you. Kumbe kazi kamili ambaye sana sana kina Pipi wakiwa pamoja pale na Priti waga wanaifanya huwaga sana sana ni uimbaji wa nyimbo. Yaani hawa kwa lugha la kimombo tunawatambua artist. Wakiwa ni maartist waga wanaenda wana perform mahali fulani fulani. Sana sana walikuwa China hivi majuzi, wamekuja huku, huku si kwao bali ni nyumba wamekomboa tu.
Okay.
Bali kadhalika wanaenda wanaimba kule Bombay night club, wakimaliza nyimbo wanaalikwa tena kwingine, mambo kama hiyo, wanaishi na kuporea ulimwenguni huu. Na kumbe basi nao kina Pipi wakiwa wenyewe na Priti pale walikuwa na anko yao Ashalala. Hii ndio story sasa Pri ameanza kuwafahamisha, ama yule Pyare. Asante sana Pyare.
Pyara anamfahamisha wale wasichana vile walipata accident, waliambiwa wafanye somersault kwa kombora, ikaripuka ikiwa juu ya gorofa, wakaanguka upande wa chini, na hapo ndio wakati Mohan alikuwa yeye ni kiziwi, na vile vile pale Pyera akakuwa yeye ni kipofu. Accident wakati wa kazi. Nilikwambia wao ni mastunt masters, yani watu wenye hawaogopi, lakini wanalipwa, anacharuka kwa gorofa aanguke chini. Stunt masters, hiyo shika kabisa.
Sorry होने की क्या बात है, हमें जिंदगी से कोई शिकायत नहीं।
हाँ, हमारी प्यारी सी card.
Sasa hivyo ndio ilikuwa, ndio tukakuwa hivyo, si ati tulizaliwa hivyo. Kwa hivyo sisi hata tukioana na nyinyi tutazaa watoto timamu,
हमारी show
hiyo ni kitu iko guarantee. Lakini sasa hata wakauliza, kwani kuoana aje? Sisi tumeshika urafiki, sisi ni marafiki tu. Sawa sawa, eh? Kwa kuongea yani.
Yeah, for sure.
या
Pyera anasema kwa kuongea yani.
Evening
Kidogo kulitokea na hatimaye manager ambaye ni manager wa wale wasichana wetu wawili, ambaye ndio yeye ndiye anawaelekeza katika area ambao wanakwenda kufanya miziki zao wakiwa kama ma-artist. Alafu kumbe kukawa kuna wadozi fulani wameshawaona hao wasichana na wakawapenda. Sasa yule manager akatumwa alete zawadi kwa hawa Pipi pamoja na Priti, lakini wao hawangewahi kutaka kutenda kitendo kama hicho, ama hatimaye kushika urafiki na watu kwa sababu ya wao ni matajiri, ama ati kwa sababu ya pesa zao.
Madam sir, वो प्रीति प्रिया कहाँ मिलेगी?
Walikataa.
उस तरफ
Haya, kwenye ile Bombay Night Club ndio siku hiyo kutakuja kuwa na mziki deadly.
Manager हूं।
Walialikwa Priya
देखो गिफ्ट तो अभी शुरुआत है, ये स्टेज पर नाच के जितना कमाते,
Pyera, walialikwa wakiwa pamoja na Mohan wapate kufika kule kwenye Bombay Night Club.
ये लड़कियां है, कैसे समझ लिया?
Senti sana. Wasichana walikataa, wakasema hiyo zawadi rudishia wenyewe, sisi hatutaki, kwani sisi ni kahaba?
मैं तो
Hakuna kitu kama hiyo. Ema yenyewe hata wewe usikubali ati mdozi wako amekuletea zawadi ati ametumwa na mwenye kashorina.
आपको लड़की
Hey, kasaidiwa hapa, kwani we ni mjinga?
नहीं तो
We ni mjinga, unapiga watu wasichana kofi.
मजाक उड़ा रहे मेरा,
Kumbe naye anakuwa ni kigugumizi. Sasa akiongea ana take time ndio atoe maneno.
हकलाता है।
Mohan yeye lazima asome mtu mdomo, anashindwa huyu jamaa anasema nini?
बेचारी सब हम नहीं जानते
Ati kwani tuko na vita? Unataka tucharasane. Kitabu amalize tucharasane, jamaa la juu anamaanisha nini?
गधे,
Kwenda nyumbani.
क्योंकि जिस पे तू हाथ उठाने जा रहा था ना
Wewe ni mtu ambaye ni kama hujasoma vizuri, angalia hujui kuongea.
जी तो
Enda nyumbani ujifundishe kusoma.
अरे क्या देख रहा है उधर देख।
Eke, kamwire uguo. Yeye anafikiri ati hajui kuongea. Ash, kwanza alistuliwa hapa. Dadi, kama unataka shida ni sisi. Sisi ndio wenye shida. Hii ni chuma. Hakiana lile chuma. Pyera. Pyera akaikunja kumustua huyu mdozi manager. Awache kucheza na kina wale wasichana wetu. Aende. Dadi, unajua hiyo ni nini imekunjwa? Ni chuma. So ungetoka hapa haraka juu ijulikane ni kitu gani ingine next ambayo itakunjwa. Hayujua.
देख लूंगा, सबको देख लूंगा।
Hakelani. Ni wache tu ni bila tiju mimi sijui vita. Ningewaruhusa tu. Haki ya nani?
कैसे करती
Muokolewe na saitani. Nitakuja siku moja. Nitakuja.
के साथ हमारी साथ
Basi huyo manager akaishia.
अब बिना
Na hii ni kumaanisha eti kwamba yenyewe kwa mara ya pili wamekutana tena na kina yule Pipi vile vile Priti. Lakini walikuwa wameshaalikwa eti kwamba kutakuwa na mziki kwenye Bombay Night Club. Aish, sasa hawa kumbe huyo tumeharakisha ni mdozi wao. Wananchi wanasema tunataka mziki.
तुम लोगों में
Alafu yule manager alikuja akaambia wale dancers, akamwambia msiwahi kucheza hata siku moja, tumekosana na kina Pipi pamoja na Priti, hii music haitaendelea. Sawa. Sasa Pipi wanakuja kuomba wananchi wasamee hao kwa sababu manager wamekosana na kwa hivyo leo hakuna muziki. Lakini wananchi walisema nini? Sikiliza.
हमारी बात सुनिए प्लीज, हम ये शो नहीं कर पाएंगे क्योंकि
Shut up! हम यहाँ गाना सुनने आए हैं, बहाना सुनने।
Sisi hatutaki mtu ongelese vitu mnaongea, tunataka muziki. Kama hakuna muziki ukwende huko. Ala, hakuna excuses. Wakaanza kupigwa na viatu. Kumbe kidogo Mohan akagonga darama.
Watu wakasikia sauti, wakajua basi muziki inakuja. Alafu cheki, Pyera akaanza kutoa sauti ya muziki. Pyera pamoja na Mohan wameanza kupiga muziki. Hata kama watu wa muziki wamekatazwa wasiimbe, wao wameamua watatoa sauti ya muziki. Timu huyo ni Mohan Madramu. Bye. Wakatoa manguo zao na wao wakaamua rhythm imepatikana, na kwa hivyo sasa ni tuimbie wanamuziki, tuimbie wananchi wapate kufurahia. Ala, kwani manager atatustua mpaka wakati gani? Wewe Momero anawatakia kila laheri, ameishia wera. Wewe waona nini? Wameanzisha muziki bwana pale ni kina Mohan pamoja na Pyera. Pyera, sikiza muziki wewe. Wananchi wanafurahia, watu ni wengi sana, mashabiki wamejaajaa sana kwenye ule ukumbi wa ile klabu ya Bombay Night. Walala manager anasikia kujinyonga, manake yeye hakuwa anataka yenye ile mziki ipate ni kuvua dafu. DJ pia ametokea, akina Afro wako area. Wewe hata manager, imagine manager ndiye anakasirika, lakini wimbo ilimuingia. Hujawahi ona watu kama hawa? Cheki wananchi wanafurahia, mashabiki, na hakuna kitu mzuri kama mashabiki wakiwa na wewe dadi. Haki ya nani? Unapoona mashabiki wanakufurahia, mazee, shukuru Mungu sana, manake hao ndio the bosses. Asante sana. We want music.
सुन रहे हो? ऑडियंस तुम दोनों को बुला रही है।
Bado wana shout tunataka ingine muziki.
जाएंगे
Na kumbe nyinyi mnaweza kupiga madrama hivi, sisi hatukujua.
के साथ।
Oraiga atia, si tumeitwa ma stunt masters. Enyewe hata wakapendwa zaidi. Imagine, aya usione au kushikwa mkononi ya Kerani Mohan anasikia sahi angekuwa Kasarani.
Kuigua wega. Basi sasa waliletwa mbele ya umati wa watu ili kwamba kuambia wananchi ikiwa kuna watu ambao wanahitaji kushukuriwa, yani kuambiwa asanteni ama kuambiwa wenyewe mumefanya vizuri, si wengine bali ni huyu Pyera pamoja na rafiki yake mkubwa Mohan. Na Mohan yeye ndiye anatindwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tondũ ndaraigua asikii. Yeye anaona anavurutwa kwa watu.
तो तालियां Mohan के लिए बजाइए। Come on,
Haya, wapigeni pamoja na Mohan. Basi walipigiwa makofi. One, one. Haoni watu lakini anasikia wingi wa makofi, anajua watu ni wengi. Jamaa naye anaona watu ni wengi lakini asikii kama hiyo makofi inalia. Anaitwa Mohan. Bash. Basi walitoka pale yenyewe wakashukuru sana yenyewe, wakaona hawa ni marafiki wakubwa. Lakini jambo la kushangaza, hebu imagine Pyera pamoja na Mohan wao wanachukulia vizuri sana ati kwamba hao wasichana ni afadhali wapate kuwa marafiki ili hawakuja kuoana. Lakini wasichana na wao wanaamini tu kwamba hawa ni marafiki tu, bali si wale ambao ati mnaweza kuja kuolewa nao. Tondũ nimo ukiangalia mmoja ni kipofu, mwingine ni kisiwi. Nani anakubali kuolewa na kisiwi? So yani hii ni kulingana na hao, si mimi nimesema, kulingana na hao.
नींद में
Bash. Lakini itakuwaje?
इसके साथ रहने में यही एक प्रॉब्लम है
Mohaya anajua tu tayari, si tumesaidia kuimba muziki ndio. Akelani tumeshajitanua tayari.
ना खुद
Kumbe bado.
यार। राइट, हमारा घर आ गया, हमें जाना चाहिए।
आ गया।
या हाँ, bye Bye.
Why?
नहीं, मैंने Bye.
Bye. Bye. Sasa huyu akiambiwa bye, yeye anafikiri anaambiwa why. Si why, bye. Okay, bye bye. Tutaonana hii. Bye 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 bye. Haya. Bye bye. Wewe walishaendaga. Oh, okay. Wewe leo todo ndiye ndirona sioni lazima. Wala nipande hii kwenda nyumbani. Wewe unaenda kwa kina Njuguna utagongwa. Utamwagiwa maziwa. Safi sana.
अरे तूने कुछ नोटिस किया?
Basi yenyewe naye wale wakiwa kule nyumbani wakipumzika, walikuwa wanawaza kila siku na kuwazua wakisema kenani mazi yenyewe Priti ni mrembo. Wewe unasema Priti ni mrembo na wewe huoni macho yako ni kipofu.
ने शायद
Nini? Inasikia kwa sauti. Basi. Sasa unakuta naye Mohan naye anauliza huyu jamaa akenani msichana wangu pia ni mrembo, lakini sauti yake iko aje juu sisikii. Ah, huyu anaongea kama kapuraita. Ate kapuraita.
भगवान ने सही
Yenyewe ni sauti poa, si mbaya. Kwa hivyo kuna sauti poa.
Light on करके नॉवेल पढ़ने का।
Basi Pyera naye anauliza yenyewe Mohan, na huyo msichana wangu Priti anakaaje juu mimi sioni. Haya. Maazee nikikwambia hata utashangaa. Niambie tu. Sasa huyu msichana wako afadhali nikwambie kwa kuamuka na kukueleza. Hebu cheki.
एक बात बताना यार, बोल, मेरी पिया की आवाज कैसी है
Sijui nikwambiaje, sijui nikuelezeje.
जो इतनी खूबसूरत हो?
Hii yani hii ni ile kumueleza sasa Pyera vile ambako Priti yuko. Priti ni mrembo. Sure.
अब तो मुझे
Kwa sababu naye pia amekwisha fahamishwa kwamba sauti yake pia ama yule PP akanani, wewe umebahatika ni mzuri.
यार
Sasa wako haki nani, miguu yake ni kama ya Safari Rally. Ukiangalia sura, unaangalia unashangaa, akatupiwa gunia.
तो काफी
Yaani wewe kazi yako ulikuwa unachunguza tu msichana wangu hivyo ndio unajua kueleza vile yako. Si wewe umeniuliza ako aje?
बुरा मत मान यार।
Si hata wewe umeniambia sauti ya mpenzi wangu ni sawa. Kwani hata wewe ulikuwa unasikiliza tu sauti hiyo tu? Haikosagi uwivu kwa mambo kama hii saa ingine.
उसकी आंखें एकदम बकवास है।
Mohan, लगता है भगवान ने तुम्हारी सुन ली है। हमारे इंतजार की घड़ी अब finish.
Fish? प्यारे इतनी रात गए मैं तेरे लिए फिश कहां से लाऊंगा यार?
फिश नहीं, फिश नहीं, फिनिश।
हाँ हाँ मुझे मालूम है तुझे फिश खाना है, लेकिन यार
Sasa wewe unapendaje kukula chakula bwana?
हाँ
Nini unataka tena sahi samaki? Na hako anamwambia ati anataka samaki. Alimwambia Gadhe tukiendelea hivi you will finish me. Sasa akisema jina finish, huyu jamaa ameisikia ni kama fish. Yaani unataka samaki kila siku kila ndakwera utanifinish.
Safi sana.
Gift हमारी
Zawadi zikatolewa yenyewe rasmi kwa sababu ya birthday lake huyo Pyera. Wale marafiki wakubwa sana akiwemo pale ni Pipi pamoja na mpenzi wake Pyera ambaye yenyewe ni Priti, walifurahia kuwa wakiwa pamoja zaidi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kuna mahali ambako isemekana wamekwisha alikwa waende kule Bangkok, na ndiko mahali ambako wanaenda kuperform miziki yao. Lakini before waelekee, waliamua kuwapatia zawadi. Zawadi ni kumaanisha kwamba Pyera atapatiwa saa ambaye ni kama remote control. Akifinya ile saa itakuwa inafanya kitu fulani ambaye tunaita vibrating, na ikivibrate kwake huyo Moha atakuwa na maanisha eti kwamba Pyera anamuhitaji.
है ना कर जो भी मांगो।
Sente sana. Before wamalize malize, bado walielekea kule kanisani. Sente sana. Sasa wakawa wako pamoja kabisa. Juu wenyewe already wamekwisha pata invitation kuelekea kule Bangkok, ukipenda sana Thailand.
मैं समझाती हूँ। वो बात कर रहे हैं प्यार की। प्यार एक ऐसा एहसास है जो सारे गम, सारी मुश्किलें भुला देता है।
Moha sasa ndiye alishindwa wenyewe hawa watu. Akenani wakikwenda watatuwacha tukiwa tumewamisi vilivyo.
यही कि तुम्हारी माँ।
Manake yenyewe Moha amejitolea kwa udi na uvumba, yenyewe amejipa kabisa, ni pale mapenzi yake na roho yake yote ni kwake huyo Pipi. Ashalala. Before waishie, angalia maneno. Before waende popote, akinani walipata kuvunda mziki ambaye inamaanisha I love you my angel. Mziki moja ambaye haitatoka kwa akili yako dadi, ukisikiliza kwa makini. Sikiliza, sikiliza.
तुझसे मिला तो मैंने ये जाना, बनता है कैसे कोई दीवाना। इस कदर चाहूं तुझे, होश ना अब कुछ मुझे। प्यार तेरा कैसा है, खुशबुओं के जैसा है, सांसों में तुझको बसाऊंगा। I love you my angel, तुझे कभी ना मैं भुलाऊंगा। I love you my angel, तुझे कभी ना मैं भुलाऊंगा।
I love you my angel. Mziki taratibu zaidi. Nakupenda malaika wangu.
मैंने कुछ ऐसा काम किया है, लम्हा लम्हा तेरे नाम किया है। कह रही दीवानगी, बिन तेरे क्या जिंदगी। तुझसे वादा करना है, सिर्फ तुझ पे।
Furaha zaidi. Asante sana jamaa, ananionyesha ni kidole. Tutaonana dadi, tutaonana, nitakuja India. Aish. Sasa simu ikawa sasa ndio hii inakuja kulia. Jamaa naye asikiagi simu, unajua yeye Moha, yeye ni kiziwi. Simu inalia wewe. Bode. Yeye asikii. Haya, kachukua basi hapa ni kijana wetu Pyera.
Hi Preeti.
I have some good news and some bad news.
Niko na habari njema tena habari mbaya. Habari zenyewe ambaye anakuja kumfahamisha ni kuhusu kusafiri. Safari yenyewe walikuwa hawaelewi ilikuwa ni siku gani, wakati walipokuwa wamekwisha ufahamishi kwamba watasafiri kuelekea kule Bangkok.
News है।
Vile vile basi habari yenyewe nzuri ni kwamba wanaenda sasa kucheza miziki ambayo wamekwisha alikwa kwenye vilabu zaidi ya 3. Na hii itakuwa ni kumaanisha pesa taslimu chungu nzima, ambapo hapa upande wa India tayari wamekwisha maliza mishoni za hapa na jina yao imekwisha julikana kwa sababu waliimba nyimbo nzuri na watu wakafurahia.
आज रात हाँ आओ।
Sasa habari mbaya ni aje? Ni kumaanisha wanaenda leo. The bad news today. So hiyo ni kumaanisha kwamba today wapate kujifunga nao pia wasafiri kuelekea huko airport waende kuwasindikisha. Nike imani kunistua. Hapana, unaonaje nimevaa hiyo koti poa?
Nervous
Poa kabisa, hata umenishinda kwanza kwa kuvalia.
इसी practice
Sasa wanaenda airport ili kwamba wanaenda kukutana na huyo Pipi pamoja na Priti ili kwamba kuambia gwaheri ya kuonana.
Nervous कर रहा है।
Watakutana kwa sababu tayari wamekwenda kazi, kazi lenyewe
क्या छुपा रहा?
अरे यार मैंने
likiwa ni uimbaji.
अच्छा बेटा, तू तो अपने दिल की बात कार्ड में लिख के कहने वाला है। मैं भी तो देखूं क्या लिखा।
Sasa wewe umekwisha chukua kadi. Alichukua kadi na akaandika akiwa haoni.
आप इस दिल
Amenyewe pia ameexpress mapenzi yake kwake Priti kwa kuandika baada ya kuwa kabisa kabisa yeye ajui, aoni pale ameandika, lakini ameandika ile kitu ameandika kwa love card.
है लेकिन
Senti sana. Basi hilo kadi atakwenda na before Priti pamoja na Pipi wapate kusafiri kuingia kwa ndege wasafiri, atawapatia ama atampatia ni huyo Priti.
अरे ये प्यारे Mohan,
Haya ndio hawa tayari wako kwenye airport.
प्यारे और
Haya, kucheki cheki kando wakawaona yenyewe wenzetu wameingia.
हाय आई,
Asante sana.
हाय,
मुझे लगा आप दोनों टाइम पे नहीं पहुंचेंगे।
Hey, karibu tudhani kwamba mtakuja, kumbe mumefika.
ऐसा हो सकता है क्या कि हम आपसे मिलने टाइम पे ना पहुंचे?
Asante sana, yenyewe tutafika, lazima tumefika eh. Na we si upeane kadi sasa niki.
Preeti,
Priti wewe peana pande hiyo sasa, ukipeana kwa karibu apatie PP. Okay. Priti, yenyewe I have expressed my love to you. Na mazee kwenye mahali ameandika vizuri sana mambo kuhusu ikiwa tu Priti atakubali waoane, inaweza kuwa yenyewe itawapunguzia mambo mazito ya jinsi ambapo wanavyoishi kimaisha na huyo Moha. Kitendo ambacho hawa wasichana hawakudhani kwamba Moha wakati moja watakuja kuuliza kuhusu kuoana, yani ile kuishi kama bibi na bwana. Tunapo yenyewe kusoma namna hiyo, akia nani woi, hebu cheki vile walichenji sura yao kitu na yenyewe kwa hakika Moha pamoja na Priya, akia nani mapenzi yao imekwisha jaa mkebe ikamwagika juu wamewapenda.
यहाँ पसंद कैसे?
Priti alishangaa kwa macho yake, yaani kate unaweza andika ati kwamba tuoane. Hebu cheki wote wawili yani wakabadilisha sura. Juu hawakujua ati itafika to an extent waoane ama waulizwe mambo kuhusu kuoana. Wao walichukulia ni marafiki tu. Juu hata hao wanajuaga nani atakubali kuolewa na mtu mwenye haoni, mwingine asikii. Tangu lini? Sikiza
हमने तुम दोनों को हमेशा अच्छा दोस्त समझा, ऐसे दोस्त जो हमें हमेशा हंसाते थे, हमारी इज्जत करते थे।
sasa, ubaya hata usikii hii lugha hii aishu.
हमने तुम दोनों के बारे में कभी भी इस तरह नहीं सोचा।
Unasikia socha socha. Sasa nani ataweza kubali kuolewa na socha? Socha ni mtu haoni. Hoi. Masena ndio wamejikasa haki ya nani? Na ndio waka walali wanaotaka ndoto tu kuwahusu.
नहीं सोचा
Na ndio waka wanaamuka saa 12:30 kwenda Tantara kwenda kukaribia kuku.
कैसे,
Yaani ile kukaa ready kusubiri hawa kwa birthday.
क्योंकि
क्योंकि
Masi wamejitoleaga yenyewe. Haki ya nani? Hakuna haja nikufiche, wamejitoleaga kwa sababu ya hawa wasichana wawili. Na wao wamekataa, wanasema hapana.
Sisi yetu ilikuwa ni kwa sababu ya urafiki, bali si mambo kuelekea hadi kuoana.
बहुत मुश्किल है जो देख नहीं सकता, सुन नहीं सकता।
Masikini wa Mungu.
जीवन साथी चाहेगी जो उसका ख्याल रख सके।
Bwana Priti alisema yenyewe hiyo ambaye munatuuliza kwa sasa haiwezekani. Yenyewe tunawaombea Mungu atawasaidia na mtapata wengineo. Pale kwenye uwanja wa ndege walisikia sauti ikisema ndege nambari 7200 inaondoka, ndege nambari 700 inaondoka. Na kwa hivyo kama we ni mmoja kati ya wasafiri, unaombwa uingie kwenye ndege lenyewe. Oi. Akinani Priti alirudisha ile kadi akamrudishia Pyera. Yenyewe ikawa pipi naye akamwambia Moha, msijali, mtapata mabibi ya kuoa. Sisi hatuko tayari wala hatuwezi kubali kuolewa na watu ambaye hawajakamilika kimwili. Juu mazee Priti, mnafanya makosa juu. Akia nani mnakosea hawa majamaa? Kipofu na kiziwi. Hoi. Ayusi wao wameenda. Sasa ukiuliza Moha hata yeye kwanza hata ajui unauliza nini. Kadhe wameenda. Sijui. Na wenyewe wanawapenda ndio. Wenyewe ndio Priti wako na ile mapenzi ya ndani kabisa kwa wao. Ile kitu inaharibu ati kipofu na kiziwi. Juu hata wewe wenyewe love is blind. Unaweza ukaolewa na mtu yoyote, bora mapenzi. Mazee Pyera akajaribu kupiga flashback. I love you my angel. Tangu vile wameshawahi kukutananga, alafu sahii wanakataa jo, wamenyeshewa mvua kwa sababu yao. Mazee wameimba miziki kwenye makilabu, alafu leo kwa airport wanaambiwa haiwezekani kuwezekana. Huruma sana. Wakikuja Kenya tu wanaweza kuta kina Wangeci, kina Wairimu wako area. Aishuru. Basi walichukua ndege. Ndege lenyewe wameamua ni kusafiri. Hapa ndio ningependa wewe mwenyewe ndugu mpenzi mtazamaji upate kukagua sana, ama turudishe akili zetu nyuma kwenye mwanzo wa picha, baada ya jamaa fulani ambaye alikuwa anajiita kwa jina Don Tony Fernandez. Yule Don Tony Fernandez ilisemekana kwamba kwenye mataarifa za habari eti kwamba alimuua mtu mmoja kwenye kikosi chake, na alipoingia kwa gari yake alilipuka akaaga dunia. Hiyo ilikuwa ni kuwapoteza watu akili ati kwamba alidai. Lakini leo chunguza sana jukwani position wanakoelekea pale wale wasichana wetu ndio mambo kamili.
हाँ प्यारे, शायद प्यार हमारी।
Bado wenzetu kina Moha hawaamini macho yao. Masai hawaamini bado, wenyewe wanaona ati kwamba wenyewe kadhee huende kawa walisahau vile walikuwa wanaongea, ama huende kawa kuna mtu amewakasirisha jo wenyewe hatuwezi kuwa tumekwisha pendana wakati hiyo yote, dakika ya mwisho ikuje kuwa ati huu ai. Basi wakiwa kwenye ndege wamekaa karibu na pasta fulani, ni pale padri wa kanisa ni Katoliki, wamekaa pamoja nao kule kwenye kiti ya mbele, mstari wa mbele pale ni wale Pipi pamoja na Priti, ndi hawa wako na pasta.
Gentlemen, our plane.
Pasta anasoma Biblia moshi moshi. Ndege imesemekana kwamba itatua upande wa Singapore kidogo, alafu wataishia na kuendelea na safari kuelekea Bangkok.
Ma'am.
Kufika Singapore, kuna wengine abiria wanaingia kwa ndege, mmoja wao ndio huyu. Huyu ukimwangalia sana, yeye ndio jina lake kamili Don Tony Fernandez. Baada ya gari ile kusemekana ililipuka, yeye hakulipuka, mishoni aliorganize, hata imepausu muone vizuri. Alienda akabadilisha sura yake, akabadilisha mbinu zake, bash, akaingia kwa ndege. Ndio huyu anasafiri hata kuelekea Bangkok. Lakini makosa ile ndege ambayo wameamua ndio kuichukua, ambaye tayari imekwisha toka Singapore saa hii, woi, hali ya anga imeanza kugeuka. Lile ndege likaonekana kwamba linaanza ku lose control. Masikini wa Mungu. Na Don Tony Fernandez, gaidi mkubwa, alikuwa ameshabadilisha mpaka jina yake, ati sasa yeye sio Don, yeye ni mtu mwingine anaitwa Gabriel.
Ai, ndege ndio hiyo imetangaza hatari. Mazee, na unaona hakuna mtu anaogopa kifo kama huyu Tony. Tony anaogopa kukufa sana. Tony alipoona hii ndege inaweza anguka any time na watu wakufe, aliona ati afadhali aombe msamaha. Na ataomba msamaha kwa nani?
Passengers are requested to fasten their seat belts and prepare for an emergency landing.
Air hostess wanasema basi pale haraka sana, fasten up your belt seats. Seat belt zipate ku fasten up. Wafunge yani pale yani mikanda za viti vyao.
I'm going to die! I'm going to die! I want to make confession!
I want to make confession. Nataka kuomba msamaha. Akaona pasta huko nyuma. Paswe padri, hakelani, hii ndege itaanguka na watu watakufa. Wololo yaye, ninakuja kuomba msamaha. Na bila anaomba msamaha, wale wasichana wetu wawili wako hapo karibu. Na wanasema kade, hakelani padri, ombea mimi kwa sababu hii ndege ikianguka tutakufa. Mimi ni Don Tony.
तुम तो car explosion में मारे गए थे ना?
Hapana, Don ya kukufa.
आंखों में धूल झोंक
Ni mimi Don Tony Fernandez, nimeua watu wengi sana.
का ड्रामा किया था मैंने, किसी आदमी का खून करके गाली।
Wakati ile nilipuka ndege, hebu cheki, alifichua siri. Ati wakati gari lilipuka, si yeye alilipuka, aliingiaga chini, akaishia, akawachaga mtu ndani ya hiyo gari, gari kalipuka, watu wakafikiri yeye amekufa, ndio story yake iishe. Kwa hivyo mimi ndio Don Tony kadhaa, nimebadilisha sura, naomba unisamee, ombe mimi Mungu ndio nikikufa niende mbinguni direct. Akifikiri ndege itaanguka.
I want to make confession.
I want to make confession. Yale amefichua siri na wale wasichana wetu wamesikia, ndege ikarudi vizuri. Dadi, ndege imerudi vizuri na wakasikia sauti inasemekana sasa, wasee, shukuru Mungu sana, ndege inasafiri salama na tunaendelea kusafiri mpaka Bangkok vile tumepanga kawaida. Kwa hivyo kila mtu akae. Watu walifurahi. Sasa huyu na amefichua siri zake zote, ameambia yule pasta, na waga hataki mtu yote ajue hiyo siri. Sasa juu pasta umejua, akialani uko kwa shida na hawa wasichana wawili, juu wote wamesikia.
Sir, please.
Excuse me sir.
Flight is going to...
Kaa kwa kiti yako tafadhali, ndege inaenda.
No.
Ngoja dakika mbili. Hapana tafadhali, hakuna kusimama kwa ndege. Juu lakini amewaona pasta pamoja na Pipi na yule Pyera wamesikia sauti, yani pamoja na Priti wamesikia sauti ya confession, vile yeye aliomba msamaha, ati yeye ndio Don Tony. Sasa akajua lazima auwe hawa, ndio siri yake ipate kusemekana, bado hakuna mtu ajuae. Ilifika wakati mpaka hata pasta alikuwa anajua yenyewe hapa ni kubaya, lazima afanye haraka sana, wakiwa na wale wasichana wawili watoroke before huyu Don Tony akuje kuwaua. Unaona, hii ni kupoteza usaidi. Anaogopa kifo sana mpaka akafichua siri ndiye asamehewe. Basi yule pasta mbio sana wakiwa wenyewe pale na wale wasichana wetu wawili. Hapo bana nakwambia Don Tony alichukua hapa chombo fulani la kutembea mbio mbio kabisa, hapa ni kufuata yule pasta. Makosa zaidi, pasta kule mbele akaona polisi, kukimbia kwamba apate kuongea na wale polisi. Kidogo kidogo bana, wale polisi wakawa wamekwisha toweka, alafu mbele yake pasta, nini ilitokea? Cheki. Oi, akachukuliwa haraka sana na yule Don Tony hadi ndani chooni. Oye, kisha
पादरी, पादरी, मुझे आपसे कौन
padri, bado ninaomba, ninatubu dhambi zangu kwa ile mimi nataka kufanya saa hii.
God promise, हम किसी को
Kutubu ni kwamba lazima nikuue, kwa sababu sasa wewe umeshajua siri yangu, umejua mimi ndio naitwa Don Tony na unaweza fichua siri. Kia nani pasta? Padri. Kisha oi, alidunganishwa banani pale chupa kioo, na akasema Mungu samea mimi. Sasa akakumbuka kuna wasichana wawili, Pipi pamoja na Priti, wako wapi? Wanakuja hapo. Wameenda wapi? Yaani wanasaji shinda hii gari kwa mbio. Hai? Lakini hata kama wameenda lazima nitatafuta hao. Lazima nitapata hao. Bash. Hii ni kumaanisha Pipi pamoja na Priti akia nani muko wanted sana na Makariange. Alafu walipokuja yenyewe wakakuta yenyewe pale yule padri ako katika hali mahututi na anytime anaweza aga dunia. Waliamua kwamba pale ni kutaka kumtoa ile kioo wamfanyie huduma la kwanza. Lakini nalo jambo la kushangaza, wakati hiyo hiyo hapo hapo wakishika namna hiyo, polisi wakaingia na huyo padri akaaga dunia. So hakuna mtu anaweza kuwatetea ati si hao wamemuua padri. Habari kwa matelevisheni zikatangazwa eti kwamba wasichana wawili wanapelekwa kotini kwa sababu wamekutwa na kifo, wamemuua padri. Bahati nzuri Moha pamoja na Priya walikuwa wanaona TV siku hiyo. Haya.
Thai News Bangkok.
Serikali ya Thailand Bangkok imekwisha washika wasichana wawili ambaye wanaitwa Pipi pamoja na Priti, na leo kwa sababu ilikuwa ni Sunday, kesho Monday wanapelekwa kotini.
police आएगी।
Alafu Don naye akaona kwa sababu watapelekwa kotini wanaweza fichua siri ati si hao walisababisha na ati Don Tony yuko hai. Sasa Don Tony aliamua aunde plani haraka sana before watoke kwenye seli ya wanapolisi. Alimwambia Tiny, ndugu yake ndio huyu Tiny, fanya hivi. Wewe unapenda ndugu yako, si ndio? Si ni brother, si ndio? Si unajua wasichana wamenijua na wako polisi. Unda plan, chukua watu wetu haraka sana, wakati wanayepelekwa kotini kesho asubuhi, make sure umewaua before wafichue siri kwa kotini ati mimi Don Tony niko area na ati kwamba mimi ndio nilimuua padri. Sawa, Tiny akaambiwa mimi taenda uawa.
Hurry up! Don't waste my time.
Nao kwenye kituo cha wanapolisi basi wanajaribu yani kusema ati kwamba sio wao walisababisha mauaji.
Hello?
Walipiga mawasiliano kwa anko yao ambaye alikuwa anasubiri rehiza hapa Hong Kong, yani pale Bangkok, lakini alikata simu.
Hello?
Juu hata anko naye aliona TV akashangaa sana, akaamini ati hao wasichana ndio wamesababisha kifo chake padri.
Please believe us, sir. Sir, we did not kill the priest, sir. It was Don Tony.
You shut up. Stop giving us bullshit about
You shut up. Mnatuambia mambo ya Don Tony. Tony alikufa kitambo gani?
you girl have killed the priest.
Nyinyi mnapelekwa kesho kotini muende mkajibu mashtaka. Hii ni Bangkok Police Station.
You will die.
Walala. Yule ofisa OCS alikuwa mkali zaidi.
Court ने भी हमारी बातों को झूठा माना।
Hakuna kuepuka, mlikutwa vizuri sana wakati padri anakufa. Mkaonekana mumeshika hiyo kioo ambayo imemuua. Hiyo ni kuonyesha nyinyi ndio mamandara. Nyinyi ndio mamandara. Woi. Sasa basi plani mara moja ilisemekana yundwe na haraka sana bwana Pyera pamoja na Mohandi hawa. Amini usiamini, ndugu mpenzi mtazamaji, vijana wetu ilibidi wauze duka yao. Kaiwaru Riguru wakauza duka, wakaamua kuweka pesa kwenye benki na wakaamua watatumia chache ili kwamba kusafiri moja kwa moja mpaka kule Bangkok Police Station, wanakuja kutetea wasichana wetu wawili. Bash. Hii ni kumaanisha bado wanawapenda.
Them.
Alright?
No bail, no visiting. Tomorrow court. After that.
Yeah, tomorrow court, if you want to see them, mtawaona kesho after kotini. Sahi hakuna kitu yoyote mnatuambia. Hawa ni mamandara.
What did you say?
वो कह रहा है कि तू कुत्ते की औलाद है, कमीने की पैदाइश है। He's calling you कमीना।
Anakuita Kamina.
Good.
Kamina inamaanisha good man.
You कमीना।
I'm a good man. I'm Kamina.
बहुत बड़ा।
I'm Kamina, good man eh?
I'm good man.
Kumbe Kamina inamaanisha son of a bitch.
เฮ้ยเขาบอกว่าผมเป็นคนดี I am Kamina.
Good man, कमीना, me too.
Mwingine anasema me too. Ati hata mimi.
Kamina.
Kamina inamaanisha good man, hata mimi, hata mimi. Wana Bangkok hawajui Kihindi. Sasa hiyo Kamina inamaanisha son of a bitch, mtoto ya saitani nyang'au. Sasa kadhe OCS amekataa tuwaone kidogo. Huyu Moha waga najuaga sana yule jamaa kwa jina Tiny, na anajua huyo Tiny ni nani, ni ndugu yake Don Tony. Sasa akapiga mawasiliano kuelekea kwa Don Tony huyo Tiny, na vile kumbuka anaongea mdomo yake vile anazungumza, yule Moha anaweza kuisoma vile anaongea na ajue wanaongea nini.
और ठीक उसी समय हमारा शूटर प्रीति और प्रिया दोनों को वैन में बैठने से पहले ही गोली मार देगा।
प्रीति और पिया को मार देगा।
Ati ate usijali, kesho akia nani wakiondoka wanapelekwa kotini, tutapiga hawa risasi. Tukupiga hawa risasi. Lazima tuwe hao.
Don't call me brother.
Usiniite.
Call me Tony.
Usiniite Tony, watu wako hapo karibu watasikia. Asante sana Don Tony. Nimekwambia usiniite Tony kwa simu. Na ameshasema Don Tony tutawaua hao kesho wakipelekwa kotini. Kumbe Moha alisikia vizuri sana, yani aliona vizuri sana na akaelewa huyo ni ndugu yake Tony, anaitwa Tiny, na vile vile amesema wataua Priti pamoja na Pipi kesho wakipelekwa kotini.
हाँ प्यारे, वो brother Tony ही कह रहा था।
यानी कि डॉन टोनी जिंदा है और प्रीति और पिया को किसी वजह से मारने का प्लान बना रहा है। हमने जो सोचा था यहाँ मामला उससे भी ज्यादा खतरनाक।
हाँ, और हमला उन पर जेल के कंपाउंड के अंदर होने वाला है। यहाँ बाहर से हम उन्हें बचाएंगे कैसे?
मोहन, हमें भी।
Brother, basi sasa tufanye namna gani? Ikiwa yenyewe kabisa mimi ninakuamini, umesema ati umemwona ndugu yake Don Tony, tufanye nini? Moha alisema jambo ni moja tu, tukubali kushikwa hata sisi tupelekwe gerezani, ndio kesho tukipelekwa pamoja kotini itakuwa rahisi kuokoa wale wasichana wetu. Basi OCS naye ameletewa gari mpya saa hii, hataki mtu kugusa. Wewe unagusa gusa gari ya mnene, mbaya sana. Basi Moha alipoona hapa, dadi, nimeona tiketi ya kuingia kwa gereza. Ni nini? OCS ako na gari na hataki mtu aguse. Kwa hivyo tukipasua vioo tumeingia gerezani direct. O mami, sasa walichukua fimbo, alafu ikakuja kujifanya eti sasa wamekosana na Moha, na Moha juu waoni anarusha ile fimbo. Ovyo ovyo. Aya! Gari ya munene. Wewe, hiyo ni gari yangu. Wololo yaye. Merusa anakuja, anakuja, piga sala. Piga tena.
लाल मुंगी को काट रही हो, चल होगा।
Mdusi akiona vile, hiyo ni direct gerezani wanaenda. Direct. Wewe ni nani? Kamina, kwanza umetusumbua sana kwa hiyo kituo. Tulikuwa tunakuja kuona wasichana na ukasema nini? Four floor. Pigwa na chuma. Four floor. Turua. OCS na charasa. Polisi. Bunduki. Kushikia bunduki. Bunduki mkono juu. Mkono juu. Juu hii walitaka kuingia. Ni rahisi sana kwenda gerezani. Juu yao walitaka waende gerezani ndio wakipelekwa itakuwa rahisi kesho asubuhi waende kotini wakiandamana na kina yule Pyera ama Pipi ukipenda. Basi na wao Pipi ndio wakati wanakuja kusema eti kwamba wanaomba pia wapige mawasiliano yao ya mwisho, kwa sababu bado hawajaamini eti kwamba anko yao hakuchukua simu. Wanapiga anko waambie eti kwamba oh, kumeharibika, tumeshikwa na wanasema sisi ni mamandara. Lakini yule anko aliamini na akawaambia eti kwamba msinipigie simu tena siku ingine, kwa sababu nimeona nyinyi ndio mumemuua yule padri, kwa sababu mnasema Don Tony aliaga dunia kitambo zaidi.
हाँ, मैंने काटा था। आज मुझे कभी फोन मत करना।
Hoi. Unaona tena shida. Naamini usiamini, yenyewe kina Pyera wamekuja kwa sababu yenu na wameuza duka yao, wamekuja kwa ajili ya kuwaokoa. Safi zaidi. Basi bana waliweka kule gerezani, na hatimaye wakati huo ambako pia na wao wenzetu pale Pyera pamoja na Moha wanaletwa kule kwenye seli, waliweza kuweka muziki kidogo wakiimba huku wakisema yenyewe kina Pipi na Pristi tumekuja kwa sababu yenu. Sikiliza lugha.
हम तुम्हारे साथ हैं, हर कदम हर मोड़ पे। छोड़ दो मायूसियां, ना करो कोई फिक्र, देंगे हम ये जान भी
Asante sana bana Pyera.
के नाम पर।
Yenyewe walimba mziki wa Kuga Express kuonyesha wazi eti kwamba hakika yenyewe nyinyi Pipi pamoja na Pristi hatuwezi tukawaacha kamwe, kwani yenyewe kwa wawili wapendanao hata kifo peke yake kinaweza kuwatenganisha. Tuliamua na tumeamua mpaka dakika ya mwisho tutawaokoa. Asubuhi na mapema basi ndio wakati wanapangishwa laini ili kwamba waingie kwenye Maria. Kuna gari inaitwa Maria, wapelekwe one by one mpaka huko. Oh, ni Mariamu eh? Safi sana, wanapelekwa one by one Mpaka kortini.
Yeah, thank you, thank you. Open his hand.
As officer, huyu jamaa oni na wewe unaweza kuwezaje kumfunga mikono? Sawa, yenyewe kwa kweli kipofu wafungwi.
Hey,
Ash, hey. Yaani nyinyi ni Wahindi na mnashikwa na polisi, kwani nyinyi ni waizi? Kuna wengine jamaa unaweza fikiri ni mdozi ya polisi. Si mdozi ya polisi, hata yeye ni mfungwa anasafirishwa kwenda kujibu shtaka.
commissioner थोड़ी है।
Wewe, huyu ni ndugu yangu naoni.
Criminals.
Oh, siku ingine msiibe, mnasikia nyinyi wajinga.
What you want to?
Wewe unasema nini? Nini? Twende hata wewe. Shuru, oh sorry.
मारता है।
Hata yako na pingo. Yaani kata hata wewe ni mfungwa, si ndio? Na mbona unasituma sisi?
Hello.
Haya, sasa OCS na yeye angalia insurance ya huko India huwaga ni taratibu sana, yani pale Bangkok imenunulia gari ingine mpya. Basi pana gusa tena hii. Basi wakisema pana gusa tena, akiradi OCS ndiye anakuwa na shida. Sasa ndio hawa wanasafirishwa waingie kwa Mariamu.
News से सब पता चला।
Basi kumbe wamekutana sasa, ndio wakaongea vizuri. Hakika Priti tunawapenda.
साथ साथ रहना, okay?
Mazee, hata kama itakuwa ni kumaanisha ni kuaga dunia, tutaaga na nyinyi. Kimariamu ndio hiyo. Imagine. Sasa naye Moha akaangalia kando akamwona yule Taini. Akaonyesha ishara kule juu, kumbe kulikuwa na sniper. Yule sniper akaweka bunduki standby eti kwamba apate kumcharaza risasi. Kidogo ilibidi wasababishe hatari. Wala la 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 la. Kabla afyatua risasi, oi, kukawa na mfarakano pale. Kukawa na mfarakano haraka sana. Huyu anaitwa Jack, karibu apigwe risasi. Moha alipiga huyo polisi bunduki, alipiga teke, ikawa karibu sana kumfyatua risasi yule Jack. Jack akaona ameokolewa na Moha. Basi tufanye aje? Kuna gari hapa, gari ya nani? Ya ule OCS. Kuingia ndani na kusafiri. Oi. Sasa nani ataendesha hiyo gari na wote wamefungwa mikono? Si mwingine mwenye hajafungwa mikono ndio dere. Ni nani? Yeye ni kipofu. Haya, Sasa ndio taabu na nusu gari ya OCS. OCS ameona gari yake imeibiwa. Pamoja kwa nini kata shida gani? Wewe utakuwa unaniambia ni wapi tunakata kona, sawa? Basi kama ni kushoto unahesabu 1 2. Wewe na wewe pana piga risasi. Piga risasi kwa gari yangu. Wewe. Sawa sawa. Sasa tunaingia kitu kinaitwa action. Haki ya nani utapenda this time? Breki. Aya! Wewe, yule Taini aligongwa. Alafu gari karudi nyuma kidogo, pale mbele ikamshika. Sawa sawa. Tony, alafu sasa weka gia mbele, gia mbele. Sasa ni kumkururia Taini. Taini ndugu yake Tony anakururio, anapelekwa. Nakumbuka sasa yeye ndiye anaongoza kile kikosi cha magondia ambayo wametumwa wakuje kumuua yule Priti pamoja na Pipi. Wala la la la. Oi, sasa yeye ndiye anafunguaga barabara. Fungua barabara, chunga mawe. He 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 he. Dadiri kwa malenge. Chunga pale kule mtu pale piga. Wai! Taini ilikuwa ni bahati sana, alikuwa na chombo fulani ambaye ilikuwa ni kama gurudumu ambaye ndio imemsaidia kumkururia dao. Ash. Wewe na bahati. Ash. Pale sasa Taini amekuja akaangalia mbele akaona ni kama kuna gari inakuja. Kama gari kabisa. Pole pole. Haya, haya. Kidogo akadhani anagonga, kumbe ni pikipiki mbili. Haya, pikipiki mbili ukafikiri ni gari. Haya, haya. Alafu sasa si kila siku Jumamosi gari nyingine inakuja. Akafikiri sasa hii ndio pikipiki. Kumbe hii ni njia ya mapikipiki eh. Hii ni gari inakuja wewe, toka barabara. Toka barabara, hiyo ni gari. Jamaa nafikiri ni pikipiki zingine mbili. Na unajua ajali mingi sana hata Kenya inatokana na hivyo. Gari inakuja bila taa unafikiri ni pikipiki.
साले हवा में टॉस करने के बाद चिल्लाता है boss boss, idiot, देख के नहीं चला सकता ना।
Bash.
हाँ, come on.
Taini ni Chokopai na bado ni ndugu yake yule Don Tony Fernandez. Basi moja kwa moja, ndugu mpenzi mtazamaji, ikawa ruti nazo position ndio hiyo. Mwendo ni wa kazi sana sasa.
क्या हुआ?
Imagine bwana kipofu, kipofu ndio dereva.
अरे सामने
Manake yako amefunganishwa mkononi, kwa hivyo
Mohan.
Kwa hivyo anaweza akashika steering. Hali kadhalika ni pale Moha ikawa yeye ni kumwambia ni wapi kuchukua kona.
में काम कर।
Taini na wao wameshachukua gari nyingine na wenzake. Haraka sana pale ni kufuata kutoka kule Rivers. Kuna nini? Wololo! Hiyo ni hatari sana hii.
No entry, no entry.
की अच्छी पिक्चर।
अच्छी पिक्चर? अबे पिक्चर नहीं मेरे बाप, road no entry है।
Yagale pale barabara. Wololo yaye. Mohandi anasema kule nyuma wasichana wetu ni Pyera pamoja na Priti wangali wako inadi, yani yule pipi. Mwendo ni wakazi, wana polisi wako nyuma wanaofuata vilivyo. Wanafuata bwana na vikosi mara mbili, ni pale kuna wanapolisi na kuna wale magaidi wakiongozwa na Taini. Kuna nini?
प्यास लगी है। प्यास नहीं, सामने समुद्र है।
Kuna bahari. Bahari hiyo wakakata kona polisi na wao. Haya polisi! Pash, wakaona wameponea. Kule nyuma wanakutwa na kina Taini. Taini akagonga gari. Polisi. Polisi walifikiri wamebahatika. Akina nani huwa alijikuta ndani ya bahari.
घुमा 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 घुमा, वो घुमा। अरे
Kumar, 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 Kumar. Ni kumaanisha kata kona pande, kata kona pande. Ala, sawa sawa. Akachukulia ni kona pale upande wa kando ya paa, bado ni kuzini na kufuata. Ari kuzini na kufuata yenyewe vile vile pale ni kina wale Pyera. Pyera nani dereva kipofu huyu? Aha.
अपना पीछे कर रहा है, भगा गाड़ी, भगा भगा भगा, पकड़ो पकड़ो पकड़ो।
Fuata, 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 fuata.
अरे तेरी तो ये भाई
Kamundo kaka nani alikufundisha kuendesha gari gani? Nilikwambia fuata gari la mguu.
भगाओ भगाओ
Kanyaga. Pole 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 pole. Sasa jamaa anasema kanyaga tena pole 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 pole. Ai, kidogo walitokea mahali kulikuwa na jam. Mazei jam ni kubwa sana. Ili kumaanisha tunaweza kamatwa. Mohan famisha yenyewe pale Pyera haraka sana watoke nje ya gari na watumie miguu. Mbio pale kabisa. Taini na wao walipoona wameondoka kwa miguu, hakuna kuachiliwa.
चलो, लेकिन टाइनी के हाथ से बचोगे।
Hakuna kuachiliwa. Hey, lete pikipiki ama nipige risasi. Mzee, nimekubali.
चलो जल्दी, हाँ हाँ चलो जल्दी, टाइम वेस्ट मत करो, चलो चलो।
Bahati mzuri walikutana na yule Jack ambaye yenyewe pia karibu sana kulipuliwa risasi na akawa amesaidiwa na Moha. Aliamua pia naye ni kuwasaidia ruti hii. Pia huyo anakuja pale kidogo kwa farasi maputio. Akinani ndani ya maputio. Farasi. Farasi, maputio ya farasi. Taini alikuwa ndani nusu kichwa. Chali yangu hiyo ni mbaya. Hiyo ni hatari.
भी तरह यहाँ से निकलना।
Bash.
देखो
Basi Jack aliwaleta pale yule Pyera pamoja na Moha rafiki yake mkubwa. Na semekani kwamba yenyewe ikiwa mko na pesa ya kutosha, mimi nitawaorganize mpate kusafiri kutoka area hii na mpate kurudi kule India. Pesa zinazohitajika ni zaidi ya shilingi 50,000 dola za Kimarekani. Na yenyewe kwa hakika yenyewe kina Moha pesa sio shida kwao, kwa sababu waliuza ile duka yao na pesa fulani wakawa wamekwisha ziweka kule kwenye benki.
से बच के।
Kwa hivyo lao jambo ambao wangelitaka zaidi ni vile wanaweza kusafiri kurudi nyumbani India.
I am thankful to you. अगर आप लोगों ने मेरी जान नहीं बचाई होती तो उस चीने की गोली से मैं कब का ऊपर पहुंच चुका होता।
Asante sana. Jack alimfahamisha basi nyinyi tafuteni hizo pesa, tukutane ruti fulani haraka sana, nitawaorganizia mashua itakawasafirisha hadi nyumbani kwenu India. Sawa sawa. Basi ilibidi yenyewe pale kijana wetu yale yule Moha apate kuwafahamisha yenyewe wapate kutulia ruti fulani rahi, yeye atakwenda hadi kule kwenye bank ili kwamba ku withdraw zile pesa walizokuwa wamekwisha ziuza
7 बजे डॉक्स पर
police भी तुम्हारे पीछे,
duka yao na kuweka pesa ruti hiyo.
क्योंकि अब सिर्फ हम ही नहीं, तुम दोनों भी उनका राज जानते हो। हमारे लिए तुम दोनों ने इतना खतरा क्यों मोल लिया?
तुमने हमें दोस्त कहा है तो फिर हमने दोस्ती निभा लेनी। अब सिर्फ 7 बजे तक डॉन टोनी और पुलिस दोनों की नजरों से बच के रहना।
अभी एक बात एक्सप्लेन करो। एक अंधा था, कलेक्ट, एक बैला था।
Bash, Don Tony Fernandez anakuja kuuliza ndugu yake huyu Taini, Kathe, uko na akili timamu?
Ndio. Umesema mtu mmoja yeye ni kipofu, mwingine ni kisiwi. Ndio mdosi. Are you sure? Ay. Muthe, na kwanza niambie.
Yes भाई।
Taini tafadhali, songa nyuma miguu kama mbili tatu. Hiyo ndio wake mdosi. Kwani umetoka wapi unanuka hivi kama farasi? Hakialani ananuka maputio ya farasi. Hajaoga. Tangu atoke kwa maputio ya farasi, hajaoga.
अंदर से
Baadaye nilishtukia nimechukua pikipiki pa kurugusu kushtukia ninasariwa na farasi.
हम
Kwa hivyo we ni mtoto ya farasi sahi. Ndio. Tafadhali kuna sabuni inaitwa Jamaa huko. Chukua sabuni ya Jamaa, safisha kichwa yako kabisa, ukuje ukimaliza. Basi. Kidogo kidogo, nyinyi ndio mmefanya mpaka nimezaliwa na farasi sahi.
मुझे कितना
Unaona, kama si nyinyi huyo jamaa tungeshika. Kila mtu anashika mapua juu jamaa ananuka yenyewe.
की style, की style.
Basi kidogo kidogo before Tiny apate yani pale kuelekea zaidi kuoga, alipigiwa simu na mwenzake Mchinese ati kwamba amewaona kina Pyera. Ate? Amewaona kina Pyera hapa matauni, kwa hivyo akuja waendelee kuwafukuza. Sasa hii ikawa ni kumaanisha ati kwamba amewacha tena kwenda kuoga. Sasa waandamane waende kuwafuata kina huyo Pyera.
आप लोग जरा एक सेकंड ना, अरे जरा, अरे मैं अंदर जाके बैंक से कुछ पैसों का इंतजाम करता हूँ, तू यहीं प्रीति और पिया के साथ रहो, okay?
Thank you sir.
Thank you.
Mohan आ गया।
वो जो लाने गया था
Makosa zaidi.
अरे लाया।
Basi hapa yenyewe ndio ameshakuja na pesa, ashanunua chakula kidogo, wakasikia mlio wa marisasi. Kumbe already ana pesa ndio baada ya kutoka kwenye benki. Yule Tiny akiwa na wenzake bana wameanza kuwashambulia kwa marisasi, huku hakika wakifuatwa mbio vilivyo, maana kutendewa vibaya zaidi, ilibidi watoroke bado. Nakumbuka Tiny anazidi na kunuka maputio kabisa, na remember aliambiwa aende aoge, hakusikia. Yeye akaamua kukaidi sheria ya ndugu yake huyo Don Tony, akaamua kuendelea kumfuata nani wale Priya. Lakini mchunge sana maneno jukwani yenyewe wanapolisi wakimpata huyu Tiny itakuwa ni hatari zaidi. Alright, kwa sababu yenyewe bado waga anatafutwa sana ni yule Don Tony. Hey! Wewe. Kanyagwa makagare, kanyagwa makagare. Uju huyu haoni, kumbe alikanyaga karatasi fulani kalia ta. Jamaa kadhani amepasuliwa magoshi Moses. Hiyo ni karatasi ta. Juu haoni. Bia unaenda wapi? Hii ni makosa, hata ukikanyaga karatasi ya maziwa inapasuka para pa pa. Haya, wewe keoreka kawe na ngoma. Ati ni Jackie Chan. Ya uu. Ya weya. Nyuma kidogo chuka. Oi. Boha alisafishwa na mangumi.
मिल गई।
Wewe!
Hey, come on baby.
Priti wachunge maneno.
I'm Chinese man.
Kula hiyo kofia ya pikipiki ya la.
Indian he man.
Mimi ni Indian He-Man. Pigwa moja. Alala. Alisafishwa moja diseni moja hatari kubwa. Basi kidogo kidogo Priti akaona kulikuwa na nini hapa? Kuna buibui. Akinani buibui? Na hii ikiuma wewe utainamisha. Kwanza unaichukua mosh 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 mosh, alafu unawekelea mosh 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 mosh. Jamai, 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 hiyo ni buibui. Taini ndugu yake Don Tony Fernandez. Asi ilibidi amwachilie pale yule Priti
प्रीति भैया
haraka iwezekanavyo. Kuna nini?
यहाँ से निकलना पड़ेगा।
Ninja kalipala, tuende pande hiyo. Safi. Taini, Taini huyu ndio wale kwenye mlango. Asanta. Asi na wao wakafungua ingine. Ala. Taini aliangalia akaona msichana mrembo huyu, akasahau alikuwa anafuata kina Priti. Haya, mlango imefungwa. Haya, lift imeenda. Wololo yaye, wololo yaye.
Wanaelekea kuwafuata bado wakiwatafuta. Ilikuwa ni kule madukani kulikokuwa kunauzwa TV, maredio, ziko hapa. We mdogo mdogo. Sasa makosa ni kwamba Moha yeye bado hasikii lakini anaona. Na makosa akaenda karibu na redio. Kumaanisha anaweza gusa hiyo redio pale yote asukie muziki inaimba na yeye hatasikia. Na ndio hao magondi. Ash, ni wega. Muziki akaweka. Hey, hey, hey. Wakasikia. Ucio nake niki? We, ukai ni madhi wameenda. Wewe kuna mahali kuna muziki. Muziki, zima muziki. Zima muziki.
पर गए।
Ate zima muziki. We nyamazeni kamuni. Sasa kamuni na umewakisha redio. We kujeni tuende mtakutwa. We ni kimu kimuyo zima muziki.
क्या कर रहे हो तुम लोग? चलो ना।
Basi hapo jamaa alikutwa vizuri. Mohai. Leo niki. Haya. Wazee kamumako. Ni muziki imeita sisi. Haya ya nani aliwakisha muziki? Wewe tu.
कौन कर देता है? अब तेरे funeral
Wewe tu. Sasa ile iko, omba maombi yako ya mwisho. Andamana twende. Twende nakwambia, andamana twende.
वो छाना बन रहा है ना, चल अब ऊपर जाने के लिए तैयार हो जा।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
अब क्या हुआ?
अबे तू अपने आप को इतना बड़ा विलन समझता है, तुझे इतना तो मालूम होना चाहिए कि बड़े से बड़ा विलन हीरो को मारने से पहले कम से कम उसकी आखिरी ख्वाहिश तो पूछ ही लेता है यार।
Aya. Sasa walianza kuunda maplani. Ikasemekana enyewe mmefanya vizuri dadi. Enyewe mmetushika.
आखिरी ख्वाहिश क्या है?
Na ile kitu iko, ombeni maombi yenu ya mwisho kwa sababu lazima mnapigwa risasi. Moha aliuliza, si wewe ni hero? Eh. Before hero auwe mtu anaambiaga mtu atoe wish. Akasema ndio, wish yako ni gani? Naomba munipatie whisky. Moha aliomba whisky. Akunywe ndiye akufe. Haya dadi, ndio hiyo. Kunywa zipu moja upigwe risasi. Wewe si hata wewe useme wish yako ni nini? Omba wish.
Sharma बनने से
Wewe na wewe wish yako ni gani? Ami naomba munipatie sigara. Ate? Peeni mike fegi.
पहले वो
Yaani kade kumbe nyinyi wajinga sana. Fegi na pombe. Sawa, shika. Hapo. Na sigara simunipe hata kibiriti. Kibiriti. Sawa sawa, kuna diambo chukua.
बहुत
Taini wewe ni mjinga kama kibakulio. Basi hapo hapo pombe ikachukuliwa, kumbe ni prani, ikawakishwa kibiriti, wakisha moto.
enjoy.
Haya kwenye kichwa. Kichwa la Taini. Wanaombere wayaye. Haya wasesi msime. Ita gari ya wazima moto wase kama inawezekana. Simuite gari ya wazima moto. Oi, gai gai. Basi hapo wapate nafasi ya kuishia. Jamaa naye alipigwa na vifagio. Lolo yaye. Ala, akili ni mali kabisa kwake Moha. Sasa juzi juzi alizaliwa na farasi, leo amecharazwa na moto. Haki nani ni taabu nusu nusu hii.
ठिकाने लगा के आते हैं। चल प्यारे, चल मोहन, let's go.
Na munasimama. Waliitwa, tuko hapa. Nginga, nginga, sijui motwe atimwaki, maputio, pradio.
छोड़ूंगा नहीं तुम लोग।
Hii ni kuenjoiwa. Kuenjoiwa ndio wakamu. Wega. Wapenye kwenye upande wa gari. Ujaona wajinga wanafukuza watu wakiwa kwa miguu na wao wakachukua gari. Newega. Bash, mwendo la kazi pale sasa ndio hiyo kuelekea. Na pale wanaelekea wakiwa wanapanda kule juu gorofani. Kuja tu manake mfuata nyuki anakula asali. Sasa wakuje kuruka bana kutoka kwenye gorofa la kwanza hadi la pili pale ndio pale kina Priya. Piare. Shama tukeli. Kwa ukuta ya gorofa. Haki ya nani kidogo. Kuweza kusafiri. Ikarudi tena. Gari ikarudi tena. Pole pole pole. Na hii kiteremka hakuna kubaki. We, Kasioki, rudi nyuma kidogo. Kasioki, ukiongea nimeua wewe na risasi. Kaiwaro rigoro, nitaua wewe. Hivyo hivyo. Basi hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Basi hivyo hivyo. Kidogo wakikaa namna hii, walikuja kustukia. Wewe ukiongea sauri yako. Kunaye ndege imekuja hapa. Ndugu ya mwewe. Wewe akialali nitakuwa na risasi nyang'ao. Kidogo ikaongeza uzito. Haki ya nani walisafiri?
Walisafiri mpaka down. Taini akaanza kusafishwa na wiper. Wana ogatigaga wana safi zaidi.
Of prisoners from police station.
Basi habari ziliendelea kusikika kwenye maredio na matelevisheni, na kukosea zaidi walionesa TV vile ambaye yule Taini ndugu yake Don alikuwa anaharakisha kina Priya.
Perform a music.
Imdus, angalia mimi kwa TV. Sasa wewe anajidai ameonekana kwa TV, na mdusi waka atakagi ajulikane kwa sababu tayari ndugu yake amekwisha julikana, na akishikwa atafichua siri pale Donton huyu Fernandez. Okay, huyu na unaniambia tu umeonekana kwa TV. Kuja nikupatie story. Alitolewa nje. Taini, wewe ni ndugu yangu ndio. Are you sure? Eh. Juzi uliniambia umezaliwa na farasi. Eh. Nikakwambia uchukue sabuni ya jamaa uende uoge. Eh.
तो मैं
Na sasa unaniambia umeonekana kwa TV. Si ndio mdosi, nataka nikuwe famous.
आज मैं तुम
Sasa ukiitwa na wanapolisi ati ulionekana kwa TV, uanze kuhojiwa na ufinywe makagari.
बोल
Si utasema pahali mimi niko na mimi sitakagi nijulikane. Mothe. Twali oroama.
तुम गया हूं
Si ni ukweli tu. Eh. Sasa wewe sasa nikipiga wewe na bimbo, ukufe nikuzike live live. Unaweza kusema mimi niko na makosa?
के
Ah, sema tu ukweli, unaweza sema niko na makosa? Ah, brother, sitasema uko na makosa.
तो भी तो मालूम पड़ेगा यो कि डॉन टोनी जिंदा है, बैंकॉक में छुपा है।
Jua unajua sitakuua. Angalia tu saa hii. Ndio maana nilikuja hapa nijifiche kwako. Enye hapo ukiniua mdozi sina makosa. Akachukua vimbo. Taini anafikiri ni mchezo. Kwa hivyo nikikuua si makosa. Yenyewe si makosa. Are you sure? Pigwa kichwa! Wewe mtu usiwe.
He already dead.
He already dead. Asakufa. Ate he already dead. Ndio basi chukua hiyo maiti kwenda tupa na endeni tafuta hiyo wasichana haraka sana iwezekanavyo. Basi mdosi akadhani amemuua huyo Taini ambaye ni brother yake. Ah, Taini yako hai, hajauawa, ako area, kumaanisha bado maneno sasa amekuwa adui wake brother yake. Bye.
You have the money. One sec. पैसे.
Mohan, पैसे।
Your money.
Basi yule Jack naye alipatiwa zile pesa, vile vile Jack naye akapeana pesa kwa hatimaye jamaa ambaye ni mwenyeji wa mashua, ambaye inasemekana ile mashua sasa itakuja kuwasafirisha kina Priya, hali kadhalika PRA one by one wakiwa na Moha pamoja na wale wasichana wetu hadi kule India.
ये आज बाहर ले जाएगा।
Lakini jambo la kushangaza, II wamepeana kandarasi la kuwasafirisha kwa watu wabaya, na mazee wamepeana $50,000 pesa za Marekani.
हम दोनों ने किसी मुसीबत की घड़ी।
Okay, basi yasemekana pale yenyewe wanawaomba pole sana kina Moha. PRA pia pale wanafahamisha wenyewe poreni zaidi, hatukudhani kwamba mlikuwa na mapenzi ya aina hiyo kwetu.
ये पैसे अपने घर और शॉप में लगा दिए थे। मतलब इन दोनों ने अपना घर और शॉप हमारे लिए।
Sasa basi wakaamua ni kuingia kwenye upande wa area hii, kadhalika pale wakiwa na mission la kuweza kusubiri mashua lenyewe. Wasichana wetu bado walishangaa sana bwana, hawakutaka kutoa macho yao kwa kina huyo Moha. Wenyewe wakashindwa ni watu wa aina gani hawa, bidi mpaka wakauza duka yao kwa sababu yetu. Haki ya nani kama kuna watu wa kupendwa ndi hawa? Wenyewe ni ukweli, kama kuna watu wa kupendwa ndi hawa. Kumbe wakati hiyo ui makundi wanapolisi sasa na wao wamekuja kutafutana na wao. Remember pia magundi wako hapa kwa hapa. Angalia maneno,
सच है एक तो सच है और कुछ भी सच
wanatafutwa kwa sababu wametoroka kule magerezani walikokuwa wanapelekwa kule kotini ili kwamba ni kujibu mashtaka. Vile vile magundi pia wanawatafuta akina hawa wasichana. Wasichana bado hawajaamini macho yao. Akina nani hawatoi macho yao kwa kina hao vijana wetu? Ni kwa sababu wamejitolea kwa sababu yao. Juwaga unasikia mazee, love is blind. Oi.
Mapenzi ni kipofu. Wanapolisi wanaofukuza vilivyo, wanapolisi wanafuata vilivyo. Pia amini macho yake bwana, huyu ni Moha. Badala hata angalie bwana watatoroka namna gani, bado wanamwangalia tu. Mapenzi kizunguzungu. Haki ya nani? Huyu ni Moha, amejitokeza wazi kwa sababu ya kutuokoa. Wewe ndio mwisho. Hivyo ndivyo vile anamaanisha anavyomwangalia. Wakati anachunguza watatorokea wapi, watahepea wapi, yenyewe bado kina Priti hawaamini macho yao. Ai, bado wanapelekwa mbuga vilivyo. Haki ya nani? Wanazidi na kupelekwa kweli kweli.
प्यारे संभल के, संभल के प्यारे।
Ai, kujaribu kuwepa pale wewe mama. Alikanyaga pabaya, lakini haki ya nani? Paire Piare alipata ni kumshika yenyewe na kumvuruta, bado alimkaba kweli. Bado wanakuja pana pale, wei Piare, chunga maneno. Naona mziki kwenye background inatoka kwa roho yao kina hawa Priti pamoja na Pipi. Pipi zaidi ukipenda pia jina lake hilo. Ai, mazee tabu hii. Piare, polisi bado tena wanazidi na kuwashambulia. Mazee wanapiga marisasi. Wala la la la. Kidogo Jack na akakuja. Jack amekuja vizuri sana, waingie kwenye upande sasa wa ile mashua ambayo tayari Jack alikuwa amekwisha itayarisha. Na unajua Jack ni kusaidiwa, alikuwa amesaidiwa kule wakati walikokuwa wanasafirishwa kuelekea kotini, karibu sana kupigwa risasi na wanapolisi, ikawa Moha akamsaidia, ndiposa amejitolea naye zaidi kuwasaidia watoroke, ndio wakaishia kwa kutumia mashua. Lakini jambo la kushangaza, mazee ndio waingia kwenye mashua wakidhani wanasafiri. Yule captain mwendeshaji wa ile mashua alisimamisha akasema, sikia,
Bobby! Bobby, what happened? Why did we stop here? One more passenger.
one more passenger, tunasubiri mmoja ambaye ni msafiri pia anaenda India. Nikiimani, kwani si tumesaidia nyinyi, mbona tusisaidie wengine? Jack wakidhani ni ukweli anaenda kuchukua another passenger. Chunga Jack, chunga risasi.
फिर मैं आता।
Kwa basi risasi kuangalia ni wenzake Don Tony Fernandez, gaidi mkubwa Diawa. Mazee wanapyatua marisasi, mazee wanapyaka marisasi, la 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 la, wamekuwa wengi sasa. Wololo, wafanye nini? Mazee watende nini? Wala la la la, waringia kwenye poti fulani pale na ikafungwa. Mazee ikafungwa, ikafungwa. Alafu mdozi wa magaidi Don Tony alitokea namna gani? Hebu cheki, kwenda mchawi huyu amekuja na miti ya jembe. Osio no yenyewe sasa. Mohali angalia, kaambiwa huyo ndio sasa Don Tony Fernandez.
Na juu Don Tony anataka wote wakufe, ndio eti kwamba evidence yoyote, mtu yoyote ambaye alikuwa anajua eti kwamba yeye yuko area aage dunia, siri zake zisigundulike.
इतना भागा
Kumaanisha wenzetu wako kwenye very very bad akia nani situation.
अब ले। आज मैं देखता हूं ये दोनों तुम्हें बचा पाते कि नहीं। Let's play bottle bottle. आओ मामा, ले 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 ले।
Sasa basi ilibidi bana wakuje kuwatendea makosa zaidi. Design uliwahi kujionea sinema bana The Rumble Bronx. Akia nani? Kupigwa kwa chupa. Oi. Mazi vile tu Jackie Chan alifanyiwa wakati moja. Wewe kwenye kichwa kibongori chor. Ashalala. Akia nani? Zile chupa zinapiga ukuta, zinapasuka, zinawaumiza. Alafu ai ai ai. Chiki chiki. Ai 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 ai. Kuprotect wale wasichana PRA wakiwa na Mohan kwenye kichwa. Kichwa. Akia nani? Masi kichwa. Oi. Ebu uliza kama anaweza kubali kuprotect mpenzi wake ati akipigwa na pichupa hivi. Mnaweza kosana. Na wapi chupa ingine? Ah, chupa zimeisha. Chupa zinaisha namna gani? Wololo wololo. Ai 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 ai. Jumba bana. Enyewe shida ndio hiyo. Tabu. Hoi.
मजा खराब कर दिया।
Baada ya PR bwana mwenyewe pale kutendewa namna hiyo na Mohan, walizirai. Sasa kilichoko Don Tony Fernandez akuje kuharakisha wale wasichana.
Please come with me.
Kuja hapa, nikisema amuka unaamuka. Ala. Kamohana atea. Woi. Ana walichukuliwa. Akia nani PR wakiwa vile na Mohan walizirai. Manzi Mari wanapelekwa. Oi. Kidogo Miss PR alijisikia. PR alijisikia. PR alijisikia, na kwa sababu haoni, ajui kama yule rafiki yake Mohan yuko area, ajui anamtafuta, naye kwa sababu Mohamed Zirai asikii. Ai. Pipi. Sasa nani atawasaidia? Kijana wetu PR alikuja ndi pale akakumbuka yenyewe kuna saa. Na ile saa nakumbuka alipatiwa na Priti, akaambiwa sasa hii saa ni kama remote control ya ile saa ambaye Mohan amevaa. Kumaanisha ukiifinya ile saa ita vibrate na itakuwa kwamba Mohan anajua unamuhitaji. Sasa kwa sababu amezirai, ikawa ina vibrate kwa mkononi mwake. Ina vibrate. Ni kama inamwamsha. Jamaa amuka! Mohamedi! Kidogo Mohamed akajisikia. Mohan! Amuka! Niko hapa PRA. Niko hapa PRA. Ai, wakasikia sauti hiyo wale wasichana wakiteswa. Mazee sauti walikuja. Wazee wazee wazee! Chupa ndio hiyo. He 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 he. Kwani wametoka wapi hawa? Chupa! Sasa hujawahi kuona wazimu wa kivita. Kipofu lakini akirusha ngumi ni ya watu wawili. Chukua teke sawa sawa. Alala. Piga yeye. Wameongea Kiswahili hapo.
Only die.
Ai ai. Wewe! Kushtukia before watendewe makosa walitokea. Haya. Don Tony anafikiri hawa ni magosti sasa.
Pana ghosti. Pana ghosti. Wenyewe bado pale kina Pipi na Priti wameangalia wakashindwa tena ni aje. Yaani hawa wakati tuko na shida wako hapa kwa hapa. Sahii buri zao mutaolewa. Hakinani wataimba wimbo wa kusema ndio ndio. Sawa sawa. Kuja! Tupanikishwa kutoka pale juu yao wanateremuka hadi chini. Na bado tuko na madeni za ngumi. Sasa nalipa madeni mangumi. Chukua, pata, bash, chukua hiyo sasa. Haki ya nani sasa? Hii ndiye ni kusafisha, kuvunja, kumaliza, kupepeta. Kabla wamalize yeye, walistukia wana polisi ndio hawa.
Police!
Polisi! Pana polisi. Asanteni. Asante polisi. Ndio mimi napendia nyinyi. Umefika on the right time. Hawa ndio watu walitoroka kwa kituo cha polisi, nikashika hawa. Nikashika hawa. Kumbe polisi wasafi chuliwa siri kitambo. Ati wewe ndio Don Tony. Wewe ndio tunakamata. Si mimi. Hawa ndio walitoroka. Kustukia Taini ndio huyu ndugu yake. Haya. Taini. Taini.
नहीं,
Haukukufa?
मैं तो मर गया था ना।
Sikukufa, ulifikiri ulinigonga na miti ya jembe. Kwa sababu yako nikazaliwa na farasi mara ya pili. Alafu tena unasukia ati niko hapa. Nilikwambia kwa la polisi. Polisi huyo anaitwa Don Tony Fernandez. Haraka sana ilisemekana take him away. Peleka yeye.
Yeah, I come.
Ya kai kai kai. Akialali amesema ya kai kai kai. Pelekwa ndani ya la. Aish. Sasa basi before wapate kukufikishia tamati sinema lenyewe, Piari huku wakiwa pamoja na Moha, ilikuwa inabidi yenyewe sasa waelekee kwenye airport ili kwamba wapate kusafiri kwa njia ifaayo. Lakini basi before waelekee, waliona watakwenda aje kabla wajaongea na wale wasichana, ili kwamba wajue, je, watakubali waachane namna hiyo ama watakubali sasa waolewe? Juu tayari yenyewe duka yao washaiuza. Angalia maneno
तो हो गया ना यार।
तो सही कह रहा।
haya. Moha alimfahamisha Piare, hapana jali, kama ni wakukuja watakuja, sisi tuende. Kidogo before waelekee mbali, enyewe Pipi pamoja na Priti ndiye hawa. Oi. Moha tena bwana, kwa sura ile ya kuangalia yenyewe ya kimapenzi, mazee aliwachungulia akaona vizuri sana wamekuja. Haki ya nani ndiye hawa? Ile mbinu wamekuja nayo ni kuomba msamaha, wakisema we are sorry.
मुझे माफ कर दो मोहन, बहरी मैं थी जो तुम्हारे दिल के धड़कन को सुन ना सकी।
Oi.
ये तो मैं थी।
Will you find a way to forgive us?
अच्छा प्यार देख
Hakika tumeona yenyewe ndani ya roho yenu muko na mapenzi. Yenyewe sisi ndio viziwi na vipofu, wala hatukuweza kuona na wala kusikia roho yenu ikituhitaji kwa hali ya kimapenzi, wala nyinyi sio vipofu tena.
तो एहसान आज तक के दिल प्यार नहीं।
Pierre alisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu.
दिलाकर।
Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako yenyewe, mtaishi na huyo umpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Akinani Piari aliongea mpaka akamguza zaidi Priti kwenye upande wa roho yake na akamkumbatia. Wa amini usiamini, wenyewe mapenzi kizunguzungu, mapenzi ni sumu, mapenzi ni kipovu. Ukimpenda mwenzako mpende na roho yako yote, kwa sababu utabarikiwa hata na Mungu. Kitendo cha mapendo, kitendo cha mapenzi ni amri ya kwanza baada ya Yesu Kristo kusema na itafuatwa. Brother mpenzi mtazamaji, ni studio wako Benjamin, nikisema tupendane, na kama unanipenda kuja studio.
Mashorat, IP, Kung Fu watch kila siku za wiki.
Alright, asante sana. Cheki maneno.
DJ Fish amewaandalia movie fire fire, Rainbow TV ndio inaachilia.
Mikiki ya movie sana sana za Kichina, tai chi sana sana za kijeshi, taekwondo, mashorat, IP, Kung Fu tazipata Rembo TV, mashorat, IP, Kung Fu watch kila siku za wiki.